Haikujangi tu kama nanasi, nakuja na jina ingine.
Yeah.
Kwanza enzi za shule, unajua venye watu hiyo hakubembelezi.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sitawasaidia na hiyo joke. Najua mnaniangalia ni kama mnangoja niwape hiyo joke ndio muitumie.
Oh.
Ah, uongo.
Eh.
So which name did you picked then Gava ikupick?
Uko nataka kutoa hii?
Yeah.
The fact that kuna wasee pia anasema that was because Mbosso never spoke out about the atrocities because na happen TZS. Una feel role ya artists ikikame to politically? Do you feel there's a role? So of course Nviiri the Storyteller flying kabisa under Sol Generation, yes? Why go independent? Like kwani uliamua ku like it's time now to fly solo? Okay. Na kolabo na nani kama paje? 'Cause kuna time hasa wawili walikuwa wanaenjoyana. Bien Otile alikuwa anaenjoyana.
Otile.
Yes. So hiyo collab ilitokea, I was actually surprised. Personally, I'll be like, hey, damn, okay. No one is taking anything personal, like a friend. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 565, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msoa nguvu kabisa, tuko na Nviiri the Storyteller.
Wala unasema aje?
Na amekuwa kutupatia stori zingine hapa jo. Hey, tuko zile za Iko Nini. So first of all lazima niseme thanks sana.
Bless.
Sana that is cause siku hizi unaishi Limuru.
Manze mashinani. Out of town.
'Cause vile nilisikia hivyo nilikuwa like damn, kuna wase huamuaga tu kulive the city kwenda kulive the rural life, eh?
Nimeonaona pia online nikaona it's something very possible.
Mm.
So na niko hapa kama living proof, au sio?
Yeah. So uliamuaje hivyo? Like why did you decide like the hustle and bustle ya huku hautaki?
Ni ku choose peace and also getting close to what you want to learn about. Nilitaka sana kulearn pia kuhusu nature, environment yetu, because niligo back pia nikaona strength yetu mingi pia inaweza toka wapi na and what would take care of us.
Okay.
Yani hiyo tu nature venye tunaiangalia, so acha ni learn nielewe. Na ni ngumu kuielewa hapa town. Hapa ukisikia tu matatu pap pap pap, unasikia kwenda squad bala.
Yeah.
Nasikia Ruto must go.
Una join. So hata madam pia alikuwa ameniwezesha kujoin some of this herbal classes za kulearn tu mimea pia nini juu
Mm.
Oh.
Okay.
kuna time I moved from Karen now to Limuru. Juu Karen to me pia ilikuwa inakaa already secluded, imetulia.
Yes, Karen is there.
Lakini pia ilikuja tena imejaa sana. Na hiyo part I remember it was a funny story. Nikacheki hapo nje ya gate yetu wamama fulani wanaokota tu ma plants. Nasema kuna watu wenyewe hawezi lala njaa hata hapa Nairobi juu yeye anajua hii ni food, hii ni dawa, hii ni nini. Na pia tumehang around Masai kadhaa, tumekuwa na community kubwa huko. Anakuonyesha hata hiyo mti kama ya sogonoi manini, una realize tiba iko hapo.
Yeah.
So azinapambana na vitu zingine, acha health yangu ikuwe 100 na peace of mind.
'Cause kitu interesting ni vile ulikuwa unasema uli move from the city to Limuru, nilikuwa na expect uniambie the new pipeline hizo makileleshwa. Unajua zinaweza, it can reach a level you're like, I'm tired.
Yeah.
But Karen, kuna nature huko, like that was not nature enough for you.
Iko space pia.
Yeah.
Actually space, yeah, juu Karen I think ilikuwa almost a quarter of an acre plot, mali niko iko karibu 1 acre.
Mm.
Oh, okay.
Na Karen tulikuwa tumeanza kujifanyia already garden farming, hiyo kitchen farming kale kadogo. Niko na kuna potential hapo.
Mm.
Na tukakula kula kwa hiyo shamba, nikaona huenda pia ikawa kubwa.
Ah.
Nimepunguza budget.
Oh, okay.
So Karen unaweza ingia na fork jembe go backyard. Unajua kuna area
Ai, mbaya ukiangalia vizuri watu wanalima.
Yeah. Oh, okay. Now, and nini, so Karen, uli move out when?
Okay.
Ni kitu tunaongea sasa hata sasa hivi venye tunaongea bado na move.
Oh, so iko in the process.
Niko in the process, yeah.
Yeah. So umekuwa Limuru saizi for how long kwani?
2 weeks.
2 weeks.
Oh.
Oh, and how has it been?
Wow.
Nimesha learn hiyo barabara ni rahisi, funny enough kutoka hapo hadi I had a gig at Black Samurai.
I took 28 to 30 minutes just drive.
Oh, okay.
Juu highway hakuna traffic. Alafu other than that, nimepata pia community in terms of wanafanya farming, watu wako friendly.
Yeah.
So imenisaidia pia ku accommodated in that space.
Oh, alafu inakaini this is our farming week cause tulikuwa na uboy anaitwa Bisai.
Abisai.
Unajua boy alishindaga jackpot.
Yeah.
Asema yeye ameingia pig farming kabisa.
Hey, yeah, nice.
Yeah, yuko haram 100%.
Actually huko pia kuziko.
Eh, ja.
Lawama baadaye.
Alikuwa so what you think juu ya farming, una think juu ya animals ama just plants?
Everything. Ningependa hata nimefikiria sana kuku juu recently nimelearn kuku inaweza taga tu yai bila rooster.
Mm. Yeah.
Na mimi mwenye napenda mayai, bro. So unajiletea tu duka nyumbani.
Oh, okay.
Lakini umbwa pia wanakula kuku manze, so siwaamini so far. So other than that ni planting mainly, juu through plants ndio nataka kuelewa sana plants.
Okay. Na nini hii idea ilicome into mind when? Like when did you decide at some point I just want to leave the city?
Ilikuwa hiyo period nilimaliza Sol Gen.
Oh, okay.
Nikaamua I need to slow things down kidogo juu pressure iko ya kudeliver, ya kufanya kila kitu, na hiyo pressure pia inashikana na mchezo wa tauni. So to keep up kidogo tricky, nikasema I need an environment where I can focus and just step back kidogo to see things clearly.
Yes.
Unajua nikafuta ukiwa kwa grao unacheza, unadhani unacheza yako yote, but kuna mtu amekaa nje kwa ground anaona space mahali. So when you step away kidogo, you can see a lot of things, slowing things down. So it was the art of slowing things down actually.
Na pia unasema that that was also to search for peace. Which peace is this we are talking about?
Yes. I'm someone that is planning to have a family.
Yeah.
Yeah, and it's a direction that I'd want my family to grow towards.
Yes.
And pia in terms of just kelele, bro. Kelele huwezi kuwa hapo kila siku, kila mtu anabishana. Hata hapo Karen venye kumetulia tu bado unasikia watu wanapigana tu hapo nje wanabishana. So it's not easy.
Oh.
Si kusema iko kila mahali, lakini kama unaweza tafuta mahali kelele iko less na bado unaweza piga kazi.
Yes.
So I think pia niliweza hiyo period, I took hiyo period pia kuji-equip, kukuwa able kuishi off grid. Cause hata Karen nilikuwa tunatumia solar already, maji ilikuwa borehole.
Oh, okay.
Tulikuwa already tumefika hapo, internet ilikuwa ndio Starlink, lakini pia at some point tukapiga pause na nikaona if we can now, we are ready enough to move to a better location, or rather a different location.
Because that's another thing juu yako, like ume decide ku, like one of the things tumelearn juu yako ni unaonyesha ase simu yako jo, tunashindwa like huu ni Nviiri jo, tuna expect
Hebu
The next.
atuonyeshe, tuna expect iPhone 17 Pro Max jo, tunapata ni
nidungie.
Wow.
Nokia 1. Yeah. So uliamua pia hautaki stori za smartphones, kwa nini?
Ni decision, most of these things, far enough, I just prayed about it.
Yeah.
That I'd want the will kuachana na hizo vitu zina distract. Juu tumeka Instagram sana kutoka asubuhi hadi usiku na lose down on time kuwatch movies, and I've seen a lot of distraction happening online.
Yes.
So if you gotta protect your mind, you have to figure out what you're feeding in your head. Na pia nikaona, I think I'm, like I said, I have a good team pia yenye wanaweza handle most of these things.
Yeah.
So I took enough time to put cautions in place. Ukinitafuta si mulinipata.
Yeah, tumekuget.
Ndo hiyo direction, si mulinitumia pin.
Yeah.
Inachukua pin, inacharge na pin, na pia inachukua pin.
Yeah. Oh, because I think this is to me one of the hardest parts.
Damn.
Like moving out of the city, it's something that's in my inaitangwa nini, bucket list.
Shida yako ni size ama type? Juu ukicheki ukicompare hii, bro, ni kama
Yeah. Sisi ni hiyo tu nimezoea smartphones to design where like nikiwa kwa ndai I want to listen to music, sindio?
Yeah.
Nikiwa wapi, nikiwa mtaani kaa nimeboeka nataka ni scroll, ikiwa ni half time ya game nataka ni scroll.
You know, yeah.
You understand? Like I'm so used to that that nashindwa.
But do you think that's okay?
No, it's not okay. It's not okay. I know it's crazy. Like hata ikikame to technology will make other technology less enjoyable.
Yeah.
Like mufi nikitaka kuenjoy movie, I have to leave my phone charging.
Yeah.
Otherwise nikienjoy movie nitafika at some point nianze kuscroll alafu nisahau whatever I was
Zote unatumia zote.
Oh, yeah.
watching.
Nimekuwa tu na moments manze na kana watu tunaweza kuwa kwa circle kai kila mtu kwa simu. Alafu pia we've had moments where you lose out on a lot around you just because of you. So part of what I gained a lot by doing this is I was able to predict our animals, tuko nao wengi, like time wanaenda ku give birth and to precision how many they are giving birth.
Yeah. Oh.
I can tell hapa kuna shida ya hii, huyo labda ako njaa ama huyo ana react juu ya hii, and it helps you also now to merge it with how you work with human beings. I can be more present kukuelewa labda ni njaa inakusumbua bro, si tunabishana nini juu pia kubishana mingi tumechukua kwa simu hapo, hatuelewani sana through technology, and tuko na keyboard warriors hapo pia ndio wanajificha.
Yes.
So ni somehow siamini kila kitu manzi kwa internet, actually 90%, because kwa internet you can fabricate things.
Yeah.
So by slowing down pia na kutoka hapo kwa technology, watu wananitafuta yenyewe kwa ukweli wamenitafuta, kazi zinanitafuta pia nimepata nazo, na pia niko na watu wa kuhunt hizo shughuli.
Yes.
So na nikiwa hapo niko very much present. Kama vile nimekaa hapa tumebond, nimejua maneno yako pia mahali una stay na nini.
Yeah.
Yeah.
Huenda pia nikakaa hapa tu niwaletee pia usanii, nikuwe kwa simu muite usanii na si usanii, mimi natafuta entertainment. So if you can have the energy pia just to stick in your mind, kama unaweza jiongelesha bro, watu wengi wanaogopa hiyo hii kunyamaza tu.
Yeah.
Nakuanga na saying nikipanda Uber nasema eka mziki tu, nasemaje, tusihangaike sana kwa vichwa zetu,
Yeah.
Yeah.
tuwekee mziki,
Kitu ya
iku distract.
Kudistract.
kudistract. Yeah.
So I just thought I just chose a different distraction for me, which is more helpful.
Kwa I think that's another thing that nishai notice vile msema phone, ukiniuliza kama inakuwaga healthy. Have you noticed ukienda kwa like restaurants and you look at couples, you'll see them seated together but kila mtu yuko kwa phone yake wakingoja dishi?
Got nje.
Like imefika level where we can't even have a conversation.
Yeah.
We ni we na mpenzi wako na nyi wote mko.
Inakuwa
It's a dangerous world tuna move into manze. Niliangalia nikasema we are losing out also on our senses as human beings. Kuna time ulikuwa unashika hata namba ya familia yako yote na kichwa, sasa hii labda umeshika tu yako bro.
Yeah.
Mi the place I drew the line, nilishindwa kushika namba ya mama hapa for a minute. Kila saa namuuliza, nikaona yenyewe nategemea simu sana.
Yeah. Oh shit, yeah.
Hata kuandika pia, kuandika mziki nimerudi sasa tena kujiandikia tu bila hata labda na kitabu tu. Lakini hata sasa unaweza shika mziki vizuri kwa kichwa, unajicorrect kwa kichwa. Kazi inaendaenda. Hata imeniongezea pia creativity, niko on.
Oh, okay. But kuna mse mwingine pia atasema maybe kitu ili happen ni ulichapa mawid zako zikakwambia Nairobi is not the place, I need to connect more with nature.
Labda nikuwe nilitafuta mahali naweza choma na amani, labda tu hiyo.
Yeah.
Haiwezi kuwa ni hiyo ilinipeleka huko.
Bila neighbors. But that area is good for sheep rearing, eh?
Yeah. Yeah, nimesikia
Oh.
Zile za kondoo, zile za wool and also potatoes, because your soil ina retain a lot of water.
nimepewa advice za ula. Yeah. Place tulikuwa tunachukua hadi kuna fruits around, kuna nini. Bro, the same things hapo unaweza buy expensive hapo, hata jirani ana supply. So it's such a beautiful place to be.
Yeah.
Sasa hivi tunapambana nayo sasa ni maneno ya city. So unaona niko city kila siku. Actually nakuanga huku daily.
Yes.
But kulala.
Oh. Oh, okay.
Okay.
You have to revert back to mahali utatulia.
So tuseme umemaliza show at 2 a.m., unaingia tu kwa highway.
Naingia 20-30 minutes. Hakuna siku nishaichukua more than that. It's just the same as mtu anaishi Ronga. Nilikuwa naishi Eastlando, Kayole is almost, hata probably Kayole ni far by now. Mtu wa Athi River hata asiongee sahi.
Unajua kuna unaongea na mtu aje experience rural life
Oh, mimi
in his life.
Watu wa teknolojia.
nimekuwa see, mi najua nili grow up in the what, the dark ages.
In the city.
So but in the dark ages ile design ya Sisi ni wale the first generation wale tulipata internet.
Yeah.
Internet iliingia tukiwa in our 20s.
Yes.
So we enjoyed our childhood, but still afterwards nikakam nikaizoea design, like kuishi bila ni hard kiasi. But now kuna an interesting irony thing.
Yeah.
Ushatolea ngoma, ngoma nasema hii baridi ni mbaya, alafu unachagua Limuru.
Alafu naenda kwa baridi.
Eh,
Hii baridi ama kuna hii baridi part 2.
Funny enough, niliandikia baridi Limuru.
Yeah.
oh.
Yes, during COVID. So acha inspire mu.
Okay.
Na pia kimwanaume nimeamua mind over matter. Niweze kaa naweza jiambia hiyo baridi haitanipiga, bro.
'Cause Limuru.
Sitaki kontroliwa sana na external factors. Kama naweza iconquer, well and good. And like you said, hiyo story ya hiyo time watu waligrow hiyo kwa dark ages. I mean, I still remember part of it. I'm one of the few privileged people wenye kwa generation wenye tunaona both sides.
Yeah.
And the fact that I've seen the good side ya tu kuishi bila net, alafu pia niko na the good side ya kuishi na net.
Yes. Yes.
I honestly can tell you it's more fun mali tulikuwa. Tulilearn kugrow up mbio sana. Mna make decisions kwa hood, ni kama nyinyi njo wazazi hapo. Mna hii game tunaicheza hivi, huyu njo anafanya hivi. You grow up a bit fast.
Yeah.
So sikutaka nikuwe slow down na hii maneno.
Yeah.
And after all, I don't think kuna vitu mingi zitani surprise sahi kwa net.
Yeah.
If I can learn about it, I learn about it, but I don't need to change much on what makes me who I am.
Because another thing juu yako pia ni hiyo, like it's one thing to go off grid. Tunakuwa na base yetu fulani naitwa Amos Kibaru. So Amos Kibaru is strictly off grid, like anatumia solar na wind energy.
Even the vehicle.
Yes, vehicle yake ni inatumia stima but anaicharge na solar. Like it's crazy that way.
Wow, anacharge gari na solar.
Yeah, anaicharge na solar still, 'cause yeye alienda akachukua akaseti keja yake wagameseti ni solar, alafu siku kuna wind, so ana stima full time jo, like 24/7 365.
Nice. Yeah.
But one thing about it is he still has internet. Yani uliamua mpaka hata internet z,
Ah.
because that's now the scary part. Like I understand leaving the city na understand hata kuacha smartphone, but kuwa bila internet siwezi check email at any nikitaka immediately.
Si tuko na bundles, bro.
Yeah, but hii yako jo, ukiwa solo kila mtu akikuacha kejani, si uko 1963.
Sasa that's the thing, hiyo structure yangu venye inakaa hamjaniachanga hivyo. And venye mnaona niko na team kila hata sahii mtu ananitumia file, utacheki one of my teammates ana provide hiyo kitu.
Yeah.
Oh, notifications zako ni
Na pia niko na mail, niko na laptop pia naweza access. Is just also timing it. Haiwezi kuwa kila saa. Itakupea pressure, damu itapanda hapo. Kila saa tu una kama unaweza icontrol, tulieni kwanza. Kuna ngoma nimeandika iko kwa album
Sema okay.
Yeah.
na inasema ukinda nitafute tena. I keep it silent, you know, keep it silent, you know, mini silencer.
Yeah.
Okay.
Acha niwapee chorus. Karibu, karibu, lakini usije haribu. Hapa hakuna doea, hakuna kuzoza kuzoea.
Yeah.
Lazima utandike kazi.
Yes, be self-sufficient.
Yeah.
So also, like I said, hizi moves nimemake ni pia kunipunguzia budgets na expenses ndo niweze kuaccommodate watu wengine.
Yeah. Oh, okay.
Mostly tukitravel we go to cities outside to see the cities. So si pia si lazima pia Nairobi niishi kwa city. Kila siku naingia na kwa very excited. Unapata kama hapo junction tuliona jana, hiyo flyover imefanya ile kitu.
Yeah.
Zinakimbizwa, things are new. Hauboeki sasa na city. Yeah, tunaweza boeka city, you look for new excitement and new things to excite us, like sikia hadi kuna balloons ziliingia. Sijui umesikia kitu inaitwa balloon, bro?
Zi, hiyo ni gani tena?
Hizo ni
Acha tuongee kuhusu balloon.
Yeah.
mtu wa off grid ni anatuchanua.
Yeah. Si tuko in the city na hatunyiti rada jo. Tuko in the city na aya hatunyiti rada. Alafu nini kitu moja nataka kuuliza. Karen is a little bit expensive, eh?
It is.
Like compared to Limuru, that also is very good for your pocket, ama?
It is. Yeah, so plot twist. You're the same thing niliona expensive Karen. In Limuru you can get fun enough the same price, but at a much bigger scale.
Yes. Oh, okay.
Yes.
Yeah. Because that's what.
So Alafu najaribu kutengeneza hiyo space pia ikuwe more of a creative hub. Na host wasanii wengi sana wenye na mentor. Nimeweka wengine wamelala kwangu, na ningependa mko na place hata nawekea full on studio, unaweza kama hata ulale wiki mzima hapo umechill, ufanye kazi yako, una pressure nje, cause when we say we were going for a writing camp, tunaendanga out of town.
Yeah.
Sasa hata mimi niendie out of town yenye tunaendanga for holiday. So mi mali hata ukikuja ina feel holiday home. So mi naishi kwa holiday home, kitakuwa Nairobi 20-30 minutes niko ndani.
Oh. Oh, okay.
But vile umesema writing camps, nimekuwa tukisikia a lot about them, eh? Since nani akuwe hapa, Aunt Jemima wanasema they travel all the way to Nanyuki to script sijui nini.
Yeah. Yeah.
I don't know who else alikuwa hapa.
Charisma.
Charisma. And I think you've got that locked.
Yeah.
Yeah.
Muhimu. Just the other day we've hosted a producer from Nigeria. Only one day. Ozedikus. Amepiga ma production kubwa kubwa, ukiangalia kuna Zarema, Wizkid, na ngoma mingi utasikia tag yake.
Okay.
So alikam, tulikuwa tunataka kufanya session, but for the first time tukamsukuma tu huko mbio mbio. Baridi ilimpiga, aliteta baadaye, lakini kazi ilifanyika.
Oh. Eh.
I brought all the artists there and it was so accommodating, hakuna distractions. Nairobi unasikia mtu amekupigia delivery kwa hapo nje kidogo, kuna mtu ameita mtu wake pia amekuja hapo, kuna session inaendelea. So there was a lot of peace na kelele bro, tunaweza piga kelele venye tunajisikia hapo, hata naweza kuwekea disco hapo nje.
Yes.
So as much as mnadhani off grid, nimejitafutia tu space yangu ya kupiga sherehe bro, na kana starehe.
Yeah, okay. Makes sense.
On a more serious note, njoo man ya off grid inanipea peace na nini.
Yeah. Plus Limuru si Ocha is Ocha.
Si ocha, si ocha.
Bado kuna, I'm sure even Safcom ziko and stuff like that. 'Cause
Yeah.
Wewe sasa, wewe unatuona tuko ocha sana.
I think Z
No, nasema internet.
I think
Nasema internet.
ndio nakwambia yake reason tuna mention, of course hizo vitu zote ziko.
Like the cables, yes.
Tuna mention yeye mwenyewe ana walk around with a damn phone. Understand? Like that's, yeah.
Yaani umekoma kwa hii simu.
That's what. Alafu on top of that hakuna internet. Ushanotice vile si tumezoea ukiingia tu kwa hao, phone ina switch from data to internet.
Yeah.
But
Unaelewa? So uko surrounded na internet full. That's what I respect. Like for someone in this age in 2025 to decide, it takes a certain level of discipline that is kwangu ni beyond comprehension.
Yes. Yes.
Like I'm so used to, unachikia hapa kuna router hapa, ukienda kule room kuna router, ukienda like me we anajuaga like kila pahali ni router, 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 internet, internet.
Thanks man.
Because even before to shoot alikuwa na anaogopa tutaanza kumuuliza maneno za tech akiangalia like zile vitu zimemsurround hapa.
Naangalia, umeamua hapa umeimplement kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah, inakuwaga hivyo. Unachikia hata stima ikipotea 2 minutes kuna hiyo power backup.
Nimeona hiyo stuff pia nilikuwa ni buy kitu kaa hii.
Yeah. Although sasa huko vile mmedecide kugo off grid, I need kuconnect no boy into Amos Kibaru, because wewe
Solar.
Ah, nice.
utaenjoy, because what he'll do, like the initial investment might be a little bit big, but anaweza kuconnect na solar, wind, so utakuwa totally off grid, like hautai rely on Kenya Power.
Link up. Hii itakuwa kali sana.
So it hits you first, eh? Mara ya kwanza, because it's an investment, but afterwards
Speaking of Kenya Power bro, hujasikia hivi venye stima zinafanyiwa sasa?
yeah.
So vitu kaa hizo bro, hufai kuwa on the mercy of a service
Yeah.
Yeah.
provider.
Kusiwezi kushtuka 2027 watatuzimia jogo.
Utazianua.
Yeah. Itakuwa kaeni kwa giza ja.
Na hamtafanya kitu
Yeah. Alafu unajua nini, ni interesting vile umesema ati kuna hizi writing camps, what. Mi nilikuwa na expect zile za Amerix. Ushasikia Amerix tuambiaga ati as men you have to bathe in the sun once a month.
gani? Oh.
Nilikuwa na expect hizo ndio zako.
Someone told me that the other day that tunafaa kuwa kwa jua.
Yeah.
Who told me that?
Yeah.
Tunafaa kuwa kwa jua, unajua ndio uzeeke haraka ama nini.
Yeah.
But ushasikia ile yake? 'Cause kuna walami na kuna Amerix. So Amerix anasemaga unafaa kuwa ndethe, alafu tunatafuta pali jua itakupiga nuts.
Nimesikia. Sunbathing. Nimesikia hiyo kitu.
Inakutandika vizuri, yeah.
Jua itakupiga nuts.
Hapana.
Yeah, yes.
Walami ni unafaa kuwa ndethe, alafu atu unajishika haga hivi jua itandike. Na kila mtu come up with bullshit like the sun will heal you.
Ah.
I don't know if the sun can heal like that. Alafu msaki kupata utajiteteaje?
Yeah, ati nataka vitamin D ingie vizuri.
Ay, ay, ay.
Oh!
Atuambia agenda yake ni gani?
Kwanza hiyo haga zito.
Ay, ay.
'Cause how else do you explain? But also kuna hiyo kitu ya grounding, eh? Like
Yeah,
Yeah.
it's therapeutic kutembea kwa
grounding, yes.
True that.
nyasi.
Kwa grass.
Yeah.
Huko tunatembeanga mguu tupu.
That's the one thing I love.
Barefoot. Yeah. 'Cause customer tukuwa tu Kumekuwa designed by nature kuvanga viatu full time.
Yeah.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah, those are some of the things pia nilizifikiria sana.
Mm.
Huko naweza tembea hivyo. Hapa huwezi.
Yeah, huwezi.
Mm.
Yeah, a few minutes shava socks, shava slippers.
Umetembea hapo lami na kuchoma. Ai.
Mm.
Okay.
Na ukitoa viatu pia na kujudge.
Yeah.
Yeah.
Na ikikam to plants, is there any plant ile umekam kudiscover ile unafeel kama wanaishi city unge discover, like ikam to medicinal properties, is there anything that you've healed without sisi ni watu wa paracetamol, you understand?
Yeah.
Headache kidogo, paracetamol. I always give the story that back in the days nikiwa mtoi, kuna time nimeenda ocha nikakuwa very sick, eh?
Mm.
And this is late 80s stroke early 90s. What used to happen is hakuna malaria queen, hakuna what, you just be given like a whole cup of
Mm.
Yeah.
some one of the most bitter shit ile ushaikunywa, and somehow you're healed a few days later.
Mm.
Nacheki.
Yeah.
So umego that off grid ama we bado ni mse wa Panadol?
No, hizo ndio vitu nasomea sasa, najaribu kuzi understand juu.
Yeah.
There was a time when I was releasing my previous album Inside Out. Nilikuwa na pressure mingi.
Mm.
Acha nisiseme pressure ilitoka wapi, lakini
Yeah. Yeah.
nika unacheki venye tunachoma.
Mm.
Nikachomwa na chamomile, the plant.
Mm.
Oh.
Si weed, nikachoma chamomile. Bro, nilichilled yangu yote. Hata pressure gani unanipea na sina pressure, nikashanga. So most of these things zenye tunajipea pressure now is just all about what you ingest.
Mm.
Yeah, so nikaanza kukula tu vizuri. Kuna lavender pia, it's smokable.
Oh, okay.
You can substitute a lot of things for what you smoke, bro, for your health.
Okay.
Mm.
Other than that, kuna kitu Wamasai walinifunza inaitwa mbake.
Oh, mpaka si
Oh, ile.
Ndo hiyo bro, ndo hiyo.
hiyo, yeah, okay.
Inakufungua mapua bro.
Mm. Kwenda
But hiyo sisi pure tobacco?
Hiyo yenye imemixwa na cow tallow and is it sogonoi? Yeah, it's actually the hub.
Oh.
Kuna tobacco inauzwa bro.
Mm.
Sasa ina depend unataka drug gani, lakini mimi ni miti shamba.
Mm.
Nimejaribu pia ina work.
Yeah.
One of my grannies was, I would say an addict wa hiyo tobacco up to 80s, mpaka siku zake za usoni.
And it's less harmful, I
Alikuwa
Kusniff.
believe.
mnabonga tu, nikwambia, hey, tuendelee.
Oh, so yeah, ya ku eh.
Ya like ilikuwa kwa can, alikuwa ameziweka kwa can za toothpick, eh? So lazima stock yake ingekuwa. Na angekosa alikuwa anaenda kuitafuta physically.
So ukisniff hai affect lungs zako?
Actually don't.
As compared to cigarette, ndo yeah, as compared to cigarettes, bro, I wouldn't do cigarette.
Mm.
Ooh, umefanya ile kitu.
Mm.
Lakini unataka kujaribu bro.
Misa nakuwaga clean yani.
Hii sasa hii cleanliness inatokea wapi na hub?
Situmiagi any, Asi ndo nakwambia situmiagi any stimulants. Hiyo sasa ndio
Hii ni ya kufungua mapua, kufungua koo nini?
mapua iko sawa.
So how is it? How is it?
Sitaki nianze kufind.
How is it like
Yeah, no ndio nini.
Unaipiga tu.
unaweka hapa?
Unataka nipige sahi? Siwezi, itakuwa affect macho, mapua.
Oh, but ni ya kuclear pathways.
But at the end lazima pia mblow mapua baadaye, but after hapo unapumua fiti bro.
So tuseme niko na homa for example, inaweza.
Oh, okay. Mm.
Unaipiga tu sahi bro, hiyo mapua itakuwa blocked.
Oh. Yeah.
Really?
Instantly.
Okay, damn, mtafanya ni
Yeah, because immediately niko namcheki alafu anaenda chafi immediately. Mm.
Oh.
Hata watu walikuwa wanapewa hivyo na grannies. The few people wenye nimeuliza kama wanajua hii kitu before hata ni engage. Nasema yao wamepewa wakiwa watu wengi na their grannies. Unatandika, unasikia tu before ujue ushaamka.
Oh, okay.
Bro, piga usiwe muoga.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ian, piga usikue mwoga, utaniambia. Like
So what do you do?
Though kuna watu, kuna warasi nimeona wanapiganga.
oh, kidogo tu hivyo. Okay.
Okay, hiyo nao naipiga tofauti le, naitumia kaa dawa maybe.
Oh, so hii ni kutoka Wamasai, eh?
But every
Okay.
My God.
culture has it.
Yeah.
Ndo
Eh.
Gida, but una feel fit bro.
Yeah.
Pia iko na head rush.
Oh.
Hauna bahati sasa wewe na mtu amechoma.
Mm.
Yeah.
Ah,
Imekuwa
Unamwenjoy, yeah?
namuenjoy hapana.
oh.
But it helps hata I don't drink as much. Hata smoke, I don't smoke as much.
Oh, okay.
I can say I'm going towards a journey of being clean.
Iko Nini. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda, and all I can say is hiyo kitanda haujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo, Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu, eh? Unacheki? And ukibaki umereach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Chekigira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture, Iko Nini. Oh, okay.
Okay.
But sasa wacha tu rewind jo. Unajua ile time napiga research jo, wase upenda sana kunienjoy juu ya jina yangu jo. Unajua jina yangu ya gava waga nini? Makarios. Jo, nimeenda chapa research pale nikapata yako ni Ananias.
Makario. Ah, ai, bro. Huyu jamaa ananitangaza. Ai.
Oh, mi kwa nafikiri 'cause nilitafuta
Sijaambia watu. Ai, imeandikwa kwa net.
yeah. Siku hizi AI jo. Unacheza na AI.
Funny thing
But we can
'Cause oi.
about that name, manze nilijaribu kuchange hiyo jina hadi niliongelesha madhe.
nini?
Juu mimi ni mtu pia nimekula kula Biblia. Kaambia mimi ule Anania sana mjua.
'Cause ni watatu, si ndio?
Mimi najua wawili. Kuna prophet na champasi.
Wanakuanga watatu.
So yeye akaniambia ni prophet. But it's very slim chances. Unajua it can fall in either way. Nikiwa young, after I clocked 18, I tried to get an affidavit to change.
Okay.
Wakanibadilishia the wrong name. Wakaiacha pale pale. Ona maneno ya Mungu. So nimetulia tu. Nakula nanasi yangu polite hapa.
'Cause Boniface Mwangi alikuwa anatry kuniambia ni change yangu to Mwafrika. 'Cause pia mimi niko na hiyo Makarios. This is the name of it was an archbishop.
What does this mean?
Ilikuwa an archbishop. So there's an archbishop wa Cyprus. Alivisit Kenya.
Bro, ningekujua tu kama Makarios, yani.
Yeah.
Ningekuangalia.
Angekuwa convincing.
Hapana, Makarios unatuita meeting.
Yangu ni worse jo. Mi niko na jina mbili, moja iko kwa ingine iko kwa ID. Habakuk jo.
Ai, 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 ai.
Cheza. Mimi nasikia huyu sana teta juu ya jina yake, niko like buda huu una majina. Mi zangu ni zile like ase vile lilan ase ni kuja kuambia Habakuk after niandishe podcast.
Mi nimekaa like 50. Yeah.
Ilikuwa my secret. Jo, nilikuwa nimekeep huku.
Habak. Hata wewe ndio umenilipulia hapa sahi sasa. The one time uishajaribu kulipuliwa, ilitumiwa kama threat.
Ah.
Bien, si mkoba, Bien tu tulikuwa shoot akasema ndaambia watu jina yako.
Oh, bien.
Tulikuwa tuna shoot hapo mali Alchemist. Walikuwa na shoot actually rewind.
Yes.
Kidogo kufumba na kufumbua, akaambia sasa kama unataka kujua jina huyu msee mtumieni bop bop.
Uh-oh.
Ooh,
Okay.
Alisema mia mia. So unajua ilikuwa Q-Boys na chiki huyu jamaa ananijali, acha niingizie pake.
Aisimamie nini?
Big Pin akanitumia jongo. Nikachika amelipuka amelala huko chini. Na sasa hapo.
Okay.
It's traumatizing, lakini si tuko hapo Ushani City.
Oh, unakataje jina ya Biblia?
Nimeion.
Kwa nini unakata jina ya Biblia?
Ni jina inatumika sana kwa mchezo bro.
Mimi nilichukua.
Hiyo watu wananitaja niyo jina haikujangi tu kama nanasi, nakuja na jina ingine.
Yeah.
Kwanza enzi za shule unajua venye watu hiyo hakubembelezi. Sitawasaidia na hiyo joke. Najua mnaniangalia ni kama mnangoja niwape hiyo joke.
Oh.
Ndio muitumie. Uongo.
So which name had you picked then Gava could pick?
Uko unataka kutoa hii?
Yeah. Which was the substitute?
It was I had Yeseri. It's Nviiri Yeseri Sunday.
Okay.
Oh, okay.
And Ananias pia ilikuwa hapo ndani juu kwa birth certificate ziko zote.
Yeah.
So wakatoa Yeseri.
Oh, akakwambia.
Hawakuelewa Yeseri manze. It's Ugandan name.
Oh.
Yeah, so Nviiri is Ugandan, Yeseri is Ugandan. They are all family names.
Oh, okay.
Wakaona wanipatie Sunday, and Sunday was a nickname.
Oh.
So siku nilifanya exams, nikienda kuchukua ID, wakachukua pepa za exams na za birth certificate, hazipatani. I grew up knowing hizo Sunday na hizo zingine, nikijaribu kuficha pia Ananias. Amenifanya sana nimekuwa confident enough kuisema.
Yeah, okay.
Yeah.
So hii ukichapa nini kolabo na Emily Sunday itakuwa ni namesake, eh?
Ehe, actually itakuwa kali.
Yeah,
Yeah.
Sunday best, eh?
itakuwa yeah, oh, si Sunday.
And because of that name, one of Emily's friends aliniambia tunaweza fanya collab na Emily Sunday.
Ay, damn, hiyo inaweza kuwa crazy, man.
So Sunday squared.
Yeah.
Yeah.
Inaweza shika.
Hiyo inaweza kuwa na kwani what is this Ugandan connection?
My dad's side.
Oh, okay. Nama?
Then my mom Kenyan.
Kenya. Oh, okay. Hiyo combination hapa Buda alikuwa na work Kenya ama ni mother alikuwa na work?
Luo. Si, akina mother walikuwa huko juu, unajua hiyo fishing hapo kwa border imeshika. So my mom's side walikuwa na stay sana Uganda.
Yeah.
Migingo area huko.
Sasa wewe Migingo ni wewe umetupeleka Migingo.
No, unajua ukisema fishing.
From Jinja. No border, I had mentioned the border.
Okay.
But the fishing happens in the lake anyway.
Oh.
So, but the trade, fish trade is very big kutoka Kisumu, Uganda. Iko imeshika mbaya sana huko. So they were mostly based huko UG.
Okay.
Wakarudi wakiwa UG.
Yeah.
Na kama Uganda kadogo.
Alafu of course msee akiangalia CV yako kuna hii part ya mechanical engineer. So hii ulifanya gapi?
Hii tulijifunza mahali inajiita Watons. Tulifanya, ilikuwa Home College. And it's my dad ndio alinikimbiza nifanye huko.
Okay.
We did it and I practiced for like 3 years.
Mandai ama kusikuwa chicken ndai.
Engineering too as a whole. Because from diploma you get a higher diploma. So I think I was supposed to now join is my technical.
Okay.
But mimi nika discuss with my dad that the fact that ni support sana kwa dream yangu, who am I? But it has come in handy, manze. Nime practice hadi wa leo. And I mean, it comes very handy, my G. It's a good portfolio, isn't it?
Yeah.
Nilikuwa pia najiambia siwezi lala njaa. In that point mkisema hamsikizi leo msanii, mtasikiza venye injini yenyu ina sound na mtaniita bado.
Lazima tusikize one of the
One way
Yeah.
one way utakusikiza tu.
mtanipata hapo ni.
Yeah.
Oh, okay. So in like so ni mse wa ku check your own car ama you still, yeah, that's
Yes, yeah. I grew up doing a lot of science. Nilikuwa nataka sana kuwa scientist. By growing up, nikaingia usanii. The science bit, I learned it, but I figured I don't need to do it, but it's good to have the knowledge. So I say I'm a technical person. Naweza fix vitu kadhaa hapa na kule ama kujitengezea. Yeah.
Yeah, that's dope.
So umeona hiyo chuma nimekuwekea hapo nje.
Yeah. Hiyo lazima sana niangalie jo.
Yeah, tutaona.
Hiyo El Clasico. Yeah.
Oh.
So vitu kaa hizo naweza jiundia. Tumemodify hata ma Range Rovers kadhaa, me and my dad. Tukaweka ma engines different. And even there was a time I think he was thinking of just building his own car and brand.
Oh.
So it's a good vision. But in maneno ya teknolojia, sasa niko kwa nature.
But unafeel nini juu ya hiyo nini, like I see it majuu especially, eh? That father son connection iliyo come through vitu kama hizo mandae, and do you feel like sisi tunaweza do more of it? Because Africa inakuaga the other side, ile mtu ena usiguze gari, unacheza, eh.
Manze.
Inakuaga very confrontational.
If at all we can do it, still, I believe at a certain age, structure to Africa somehow ilikuwa inakuprepare to get to that stage.
Yeah.
Only kwa wazungu wako na njia zao. But yet I think ilikuwa unapewa pia enough space for respect and to grow into you being a man. And by the time hata uko hapo with your dad umedeal na community, alafu eventually see kuna family business, you have to take over the family. So I think it's also the same thing dad wanted to do, ile ni take ni chukue ako na ma workshops kadhaa.
Oh, okay.
So alikuwa anataka maybe pia ni handle hiyo kitu.
So yeah, so tukirewind hivo, uli grow up wapi?
Kila mahali wewe nomad hapa. Which stage though?
Tuanze tu from childhood, tukaleka blah, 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 to you knowing yourself.
Earliest memory.
Yeah.
I heard my bro was born in Uganda, but I was born here.
Okay.
That's one. So we spent most of our time hapo Busia border. Unajua unakaa karibu na mahali unaweza inde inde.
Oh.
After hapo tukaingia, I was very young, tukaingia huku, tukaingia tukaishi high rise.
High rise gani?
Ilikuwa high rise iko Mombasa Road hapa tu.
Ya na hii.
Inajiita high rise bado, si ndio?
Okay. Kuna high rise.
From hapa tu kuna itan before uingie side ya Emba. Kabla uingie pipeline kuna A store hapa inajiita high rise.
Oh, okay. Yeah, 'cause I think hizo makeja moja ilikuwa natengeneza kwa zinaitwa high rise, yeah. So inakaa kuna high rise, yeah.
Mm. Jioni ni kije ama?
Kuna high rise ya KJ, kuna high rise moja ya hapa Kibich.
Yeah.
So I'm not surprised kuna high rise ya Embakasi.
Mm.
Okay.
Ilikuwa hapo, alafu it was quite a decent estate and my dad and the brother walikuwa na work Daystar. His brother actually was the first vice chancellor huko Daystar.
Ah.
So akashikisha mzae handi, mzae akaenda kuwork huko.
Mm.
Oh, okay.
So after that njo tukaingia Oyole.
Oh, okay.
Oyole nao tukalima hapo for a while.
Kwa hiyo lesi hiyo ni thug rock. Hiyo ni shida tupu jo.
Mm. Hiyo ni kware.
Bro, nikikwambia sahii nataka kurelax bro, acha nitulie, nimeteseka tu kidogo, acha niambie mwili pole.
Yeah.
Tumekaa kwa kelele, kwa vumbi.
Yeah.
So crime bro.
Crime.
Mm.
Yeah, so but oh, I must say also those same areas zilini form vibe yangu, how I see the world, how I interact with the people.
Yes.
And so it depends with how kwa environment huko pia decision unataka kuchukua, but nilipata squad huko pia, gang gang, wasanii wamejaa.
Mm.
Yeah, recently I went to do a Jirani Fest back in Kayole just to give thanks.
Ah, oh.
Nikahost wasanii wengi, gig ilikuwa free ya watu wangu. Tukapiga pia game ya bake, because when you go there, mostly these youths really want wa support in terms of sports, art, vitu wanaweza fanya in real time. Yeah, so
So Oyole, this is from what age to what age? Like kama around ni ushaingia dole, uko pre ya dole.
yeah, all my teen life.
Okay.
But then as I was growing, sasa ndio mi mwenyewe nikajitoa, nikajiomosha.
Mm.
So mother akajenga somewhere around hiyo Kangundo Road, na mimi nikaanza, nikajoin videography.
Oh.
While I was doing videography, tukapata na mtoi fulani wa bishop. Alikuwa naishi kwa four bedroom tu fulani, amechill one man. Tukaigeuza ofisi. Bila kujua hivyo ndio nilihama nyumbani.
Oh, okay.
Kutoka hapo I went to South Korea for like 3 months.
Damn, okay.
Okay.
I was doing ministry, the Lord's work.
Wacha tu rewind kidogo kabla kuje kwa ministry.
Okay.
Hii videography, so unaweza do nini? It come to videography, what can you do?
Kila kitu bro. Ukiangalia hata kwa ma credits za watu kadhaa hapo nje, nimeshoot shoot na nika edit. I used to also do ma BTS za Sauti Sol. I've done music videos kwa wasanii kadhaa. I'll try to remember. But hata tulikuwa kwa concept, ukiangalia Friendzone, hata concept ya Friendzone, we created it. Like I did almost everything, the graphic side, the video, mostly I was shooting also.
Oh.
And I figured it's just a means to an end because it brought me closer to the entertainment scene. By your time, actually ndio after ministry, your time nikajipata Lavi bro. Nikaishi Lavi for almost 5 years. Na through just your production napata na wasanii kaa wote.
I think tulikuwa na dadi anaitanga SPV, special purpose vehicle. Like it's the thing that takes you to your destiny.
Oh. Yeah.
Yeah.
Ile kitu uko hapa katikati. But hii story, yes, hii story ya ministry, how does that happen?
Eyes on the prize.
Like how do you find yourself in South Korea? Unajua those Korean countries are kinda, unajua like
Ukisema Bwana asifiwe na shangani.
mtu akikama kuambie
Ni gani hizi?
Annyeonghaseyo.
Oh, Bwana asifiwe na nyonga sio?
Ah, no, hiyo ni kukusalimia.
ati nanyonga seo, sikia ira.
Ati nanyonga.
Nanyonga seo. Nina shida ni gani hizi jo? Babe.
Tulijifunza funza hiyo lugha, kuna irumi moyo.
Kila try to understand if how from is it Kayole to South Korea, how does this work? Like ulimit nani and how was the process?
Nilisikia tufununu tulikuwa tunasema kuna audition ya band, a Christian band.
Band. Okay.
And at that time I was singing church, na pia nilikuwa videographer, nakimbia hapo na perform.
Yeah.
Kwanza hadi nimejichukulia footage ya kupost na narudi kushoot. Then during that time these guys wakasema kuna hii auditions inaendelea, na most of the guys from the choir wakaenda hiyo auditions and I joined. Yeah, mi nilidhani tu ni band, so nilienda hapo nimejiimbia my own composition, nimetesa. Nikaambiwa sasa tuimbie ngoma za church hizi ma praise and worship. Nikaimba zile zinajua zile kidogo kidogo, kumbe upengi attention kwa kanisa. But niliimba pia hizo. Then ya Mungu ni mengi because I was not selected immediately.
Yes.
Guys were selected. It passed even a whole month. Saa hizo nilikuwa najaribu kurecord muziki bado Kayole. And January, I remember we did it around November. January nikapigiwa simu. Nimepata space hapo ndani.
Oh.
Nikajiingiza tu hapo kwa hiyo band and they were paying us a salary. And na tuna commute daily, tunapiga rehearsals. It was our day to day job. Uingia tu imba the whole day. Mnasoma Biblia, mna fellowship, home. So and we would go to a lot of churches to minister. Ilikuwa inajiita Some Africa. Actually, even Amos and Joshua there before, yeah.
Oh, okay.
And they did the Korea trip also.
Yeah.
So also Jackie ako, she's a gospel artist. Saa ameshika. Ako hapo ndani pia, alikuwa kwa hiyo group. Tumekuwa gengeng. So hata Wodomolo the producer.
Yeah, okay.
That's where I bumped into Wodomolo the producer and we started creating a sound yenye mnasikia sahi. Hizo machance anafanya, hata hii sound ya storyteller tulicreate hiyo time.
Oh.
So tulilima huko for 3 months. Nikirudi nikasema Mungu hawezi kuwa umenionyesha hizo vitu zote alafu nirudi Kayole.
So South Korea. So mlikuwa which city in South Korea?
Tulienda zote, Taebaek, Seoul City, Busan, all the city you can think of tuliingia zote.
Of this was your first international trip, eh?
Yes.
So how does that feel?
And a huge audience, bro.
Because
Like I told you nilikuwa mtu wa camera na watu wamezoea kuimba kaa choir, so ilikuwa mlima. So I used to take my time off na rehearse, najifunza hizo vitu. Siku fulani nikaikuwa hapo mbele niimbishe watu, nikaimba, nikachikia watu wanalia. Tukapiga maombi, nikaona okay, hiyo grace iko kwangu pia. And nikaendelea nayo tu hivyo. It was quite, I feel like that was a defining moment also with me being a performing artist, because before that na Wodomolo we just used to make music. Mi ningekuwa tu msanii wa kutengeneza muziki iende, but not performing. But through that process nikaanza kupanda panda stage, nikaona inawezekana.
So mkiwa Korea, you are performing songs in which language? Mnadutuza Oh.
Zote. English, Swahili, Korea.
Na audience huko ikoaje? Like, was it receptive ama wanashindwa hawa watu wametoka wapi kuja?
They are amazing. Ukiongea hiyo lugha yao hata kidogo wako amazed. Alafu tunatembea kwa streets manze, tumedunga hizo outfits zetu. Nishazi post before IG.
African outfit, huh?
African outfit, unacheki, hey, this must be a really big band in Africa. Juu tuko hapo na wa Korea wana kama security wanatu manage hapo mavitu. Tunakula, tulikuwa tunaishi high life, let me not lie. Walitutreat fiti sana bro. And we made some connects. Those guys, even one of the guys we were working with, ali donate a ship kwa JKUAT, an entire ship, bro.
Oh.
Na pia they started the marine course, and those guys, funny enough, go to South Korea. And as for the art side, we used to have like artifacts pia zina tunaenda nazo saa zingine, car gifts. We had a guy would just come and pay like $1,000 and buy hizo stuff as a way of just well wishing na nini. And it was actually connected with a project ya maji huko Garissa, Garsen, yani Tana side.
Yes.
So tulifanya a lot of community work during that period. Si tukuimba, tukaingia vijiji, tukasaidia watu na maneno ya maji, tukaminister pia. That was not the ministry side, it was just more of the community work.
Outreach.
Yeah, but sisi mahali kuna space unaweka injili ama unafanya nini?
Yeah. Oh.
It took a while and it made me travel a lot. Tulienda hadi Uganda kufanya hizo shughuli.
Oh.
Kenya yote pia tulitravel. We had seminars kila mahali. Then at that time ndio tukapatana na maboys kwa hiyo tu space.
Alafu? Oh, 'cause pia kitu ingine naweza taka kuuliza, kuna nishasikia even American saying that South Korea na China Zina live in the future. So from a third world to South Korea, yo adjust ilikuwaje ile time unaenda unaona country it's not just developed, it's a whole other level of development yenye, especially kama umetoka area za Kayole jo?
Yeah, si uongo bro.
Ilikuwaje?
Ilikuwa tumetoka airport tunaona mabridge tu, hizi maflyover zimetengenezwa back to back. So I was excited about the first one, but tukipita kila bridge hao Wakorea walikuwa wanaita, hey, mbili, wanaita mbili, aweze Nviiri. Mbili bridge. Hata kama nimedoza wanaonyesha bridge.
Waliona zile vitu zako zinambamba huyu mjamaa.
Sema hii jamaa zina babu jamaa. But Korea has gotten to a point where they're done with development. They're now just beautifying things. Hiyo bridge usiku ukiona kuna lights, buildings ziko very beautiful hata for themselves. Before you get a job lazima pia ukae tu fiti. Uko nasikia ukiwa plus size bro ni ngumu hata kuwa accepted ati kwa jobs nini. Ukiangalia karibu South Korea wote wanakaa models manze. Hata hiyo ma skin care routine zao they are now more into just beauty and you know
Yeah.
Juu kuna hii this famous nini boy ni BTS ama BTS ni Korean, eh?
BTS. Pia tulipata na wasanii wengi huko pia. Hey, wanajituma, unachiki kila like every town in Korea unapata stage with a fully equipped sound na kuna sound guy, yani unaweza enda place yote perform. It was crazy, yeah.
Oh.
Place ka huku venye tunapanga pia ma playing grounds, wasanii, kuna wasanii kwa hizo hood zote, vitu ka hizo venye mnaeka magrao za futa, pia unaeka place ina accommodate art. Juu I saw we have social halls which have been a bit neglected, but those social halls are the places that mtu kama mimi nilikuwa nimegrow tukijifunza boka hapo ndani, watu wa acrobats tulikuwa tunapatana wote huko.
Oh.
Yeah, so
Oh, okay.
Okay.
yeah, so ili nifungua fungua macho nikikuja huko nikianza kufikiria vitu mingi like what's not happening. System zetu mbona haziwork juu watu wako receptive hapa Kenya. Nakumbuka Wodomolo was the first person to tell me tumeingia tu Kenya unasikia wewe si uende huko piga line. Unashangaa wewe yenyewe tumeingia Kenya.
The harshness.
Oh, yeah. Watu wako rude.
Hasira.
Unakimbizwa huko bro.
Yeah.
Unashangaa huku ni wapi. We had never faced any type of that roughness in South Korea. Hadi unapata mtu anakuserve chai yako hapo, kila mtu akugotea na bao. Tukiingia kwa ofisi unapata huyo ndio CEO wa hiyo kampuni bro.
Alikuja kwako kabaa.
Yeah.
So inabidi.
Ili ni humble honestly. So after that experience I think hapo ndio pia kiburi yangu iliisha. There's a long way to go.
Okay.
Because there's this player wa Tottenham, ex-player,
Son.
Some son.
Heung-min Son. Nakumbuka kuna red card alipewa alilia, I think even after the game.
Oh yeah, they are very emotional bro.
Yeah.
Ile ku apologize to letting down.
Mpaka anaenda kwa fans, anabao, anawambia next time sitafanya hivi.
Yeah.
Si kama hawa Afrika wanapewa mpaka wanasmile. Niliona Caicedo amepewa red anaenda akicheka.
Kiburi imepanda.
Yeah, man.
Alafu sasa msharudi, how long does it take after mrudi for, 'cause unasema ulikuwa na ukienda behind the scenes za kina Bien, do they know you can sing?
Yeah, walipata tu hapo kimungumungu hapo katikati kwa
Like ili happen aje?
they used to find us kwa studio kila saa, but we never really interacted as artists until walisikia recording yangu. Nilikuwa tunatengeneza video, nilikuwa nasaidia ndugu yangu kukatia manzi. So yeye ana mime, mimi naimba hapo nyuma. Unaona mimi ni team player watu wangu. Mimi nimepigania watu wangu. Hapo kwa kuimba nikaitwa. Yani ilikuwa Shaka. Shaka akauliza ni aje? You can sing like this. Kidogo akasema hapana, huyu ni Mahomi Nviiri. Na sasa nilikuwa tu hapo na editia, so maisha ikabadilika hapo, wakaanza kuniangalia pia kama msanii. Juu pia nilikuwa nimefikiria I wouldn't want niende kupitch kama msanii, nataka nyi wenyewe mjue mimi ni msanii.
Oh, okay.
Yeah. So at least hiyo kimungu pia iliwork. And uzuri wamenipata studio, so we did a lot of songwriting during that period. Vitu ka actually Senje tulikuwa we usually had our routine evening, 1 liter ya chupa, chakula, my instrumentalist, songwrite almost every day at night. Juu mchana nilikuwa videographer, usiku ndio naweza lima. So during that period we wrote a lot of songs. Ndo hapo nikajipata kwa Melanin, tuliandika tukafanya vitu kaa Senje.
Oh.
We have a lot of songs za unasikia venye hii simu hadi iko na adabu, haikukimbizi bro. 13 messages.
Oh.
Inaniambia memory full. So It better be.
Must be M-Pesa.
Yeah, so hiyo time jo tukaandika songwriting mingi na ikanisharpen pia, other than just wanting really to be an artist and a star, I really wanted to be ready for anything. Hiyo process yote yenye nimekuambia, by the time nijoin ministry nini, I just wanted to equip myself. Not, I've always wanted to be ready for my next purpose. Hata sasa mali nimemove, I believe is just preparing me for the next journey that I'm about to go for. So
So tunamuvaje from ministry to pombe sigara?
Nakuacha bila
lakini now ukisikiza vizuri kwenye verse 2,
Okay. Take us there.
ukipita hapo nambari la the whole song ya Pombe Sigara is just teaching people to go against infidelity. Manze, achaneni na infidelity. Ukisikiza tu poa ni kufight tu addiction, kujua addiction yako ni gani and not to go towards it. So and na hiyo story hadi mtu alishindwa kujicontrol akatoa fimbo nje ya ndoa. Kuna mtu alishikwa, niliona kwa news like a couple of weeks back, alikuwa ameshikwa, kuna bibi ya mtu akaitiwa chief. Huyo jamaa alikuja na brothers wake na chief, wakakuja kupiga huyu jamaa na bado akashikwa. So that's the exact thing niliweka hapo. Na hata ukisikiza most of my songs, I really try to hit the double entendre. Lazima kuwe na lesson ndani, na it's not really at a ratchet as you can think about it, even the visuals.
Yes.
Ni venye tu niko tu na grace ya kuweza kulive in this world in my own way.
Yes.
Yeah.
But hiyo nini ilikama paje? 'Cause that was a hit, man. I remember like vile ili come out, like oye, wife alikuwa ameiputigi on heavy rotation. Unajua ile like rotation, pombe sigara, ilikuwa so like hiyo ngoma ilikama paje?
Niliandika na hangi. Nilikuwa nimetoka club, nimeamka asubuhi, nimetoka na heartbreak zangu. Nikamsha producer hiyo siku Wodomolo, tuingie tutengeneze wimbo. I had already written the chorus. And after I wrote it, I was helping someone else write songs. Juu after Melanie nilipata buzz fiti.
Yes.
Watu walikuwa wanalipa pake kuandikiwa wimbo. So Pombe Sigara in a weird way was supposed to be someone else's song, nilimwandikia.
Yeah.
Akakuwa mkora, akatufanyia ile kitu, nikachukua tu hiyo song. And still before that we did like almost 3-4 more production before itoke juu.
Oh.
Ni ile song unajua okay, producers walikuwa wameshinda kuhack. Unapatana hapa tuna record imekataa, unaeka hapa inakataa. So we got a dope producer from anaitwa Mbox Domboka from Zimbabwe.
Yes.
Yeye ndio alitufinyia hizo. Ukisikia hizo matracks zote mwanzo mwanzo Sol Gen venye zina sound unyama. Yeah, tuliimport manpower fulani hapo alitutesea mbaya sana. Yeah.
Oh, okay.
You also addicted.
What?
Addicted pia, was he part of it?
Addicted? I'm not addicted to alcohol. What do you mean?
No. I think I'm addicted.
Overdose. Overdose ndio unaita addicted wewe sasa.
Overdose.
What are you addicted to?
I think I'm addicted.
Ni hiyo kitu.
Yeah.
Yeah.
Overdose was at that same era. Overdose, Kitenge, Kesi Baadaye. There were songs hata nilikuwa nimeandika like 4 years back, but zilikuja kutoka baadaye tu polepole with the right resources and production. Yeah.
Okay. Alafu unajua pia ulikuwa kwa hii roster ya Sol Generation, you are the what signee?
I was the second signee.
Kwa second signee. So how mulikaaje ndio ukaona the vision? Alafu 'cause Kenya for a very long time imekuwa it's easier to be independent than be under something, eh? So ulionaje hiyo vision ya, you know what, Sol Generation, it's new, because you know that time we didn't know it would end up being what it is right now.
No, really.
You understand? It's a gamble.
Iwe funzo kwa wengine wenye wana doubt.
Yes.
During hii process ya videography, they kept on mentioning almost every year that wanataka kufungua label.
Oh.
It was there for a while, and I remember hata watu wakirant hapa nje wakisema watu wasaidie wasanii wafanye kitu.
Oh, yeah. Nakumbuka the King Kaka controversy, eh?
Like the process manze, it can be slow, but for sure it's there.
Yeah.
Hatukubishana, tulionyesha tu na kazi. So during that time tukaitwa casting, but hata pia walikuwa wanajua naweza imba juu already nilikuwa kwa credits za ngoma zao.
Yes.
Kuna time waliweka open cast, nakumbuka comments wakisema huyu jamaa anawaandikianga nini, mnajifanya mnatafuta wasanii. So hiyo time I was still also just waiting to see what is being offered, because I mean, I work at a studio, mi mwenyewe videographer, Wodomolo my best friend, producer.
Yes.
Na sai nawajua kama videographer, sinaweza wapea kazi yangu msukume, because they did a bit of marketing for some of my songs. But niliambiwa hii kazi mnafanya, like the time taken to achieve all this, it can be cut by half by just having the right people around you and resources. And me being a firm believer of teamwork na good community, nao ni watu tumekuwa nao mabeshte for a while, hawajani treated kama msanii ama nini, kaa ndugu yao.
Yes.
Yeah, so we got into business.
Okay. Na nili kusurprise how big Pombe Sigara ilienda up ikiwa?
Yeah, I was talking about it yesterday, manze. After I did that performance, it's the first time pia nilipatana face to face na my dear darling. Kwa stage ilikuwa tuna perform na si Malik Berry ama ilikuwa Nonso. But during that time nikiperform, because it had just come out like 5 days ago, then hiyo weekend niko stage.
Oh.
Alafu mi ile nashanga, mnanitupa hapa depend bro, hadi tumekuwa kwa si ndio tuko huko mwisho bro. Nasa, mnaniamini hapa ka nini? Ka showstopper hapa na niko na wimbo moja. Hiyo siku after tuliperform Pombe Sigara, the reception hadi cause it was ilikuwa na macool kids wengi, so pia unacheki a lot of cultures in there, unapata Walami, Wahindi, nini, so and I could see all of them sing.
Yeah.
Nilimalizia wimbo nikaenda tu nyuma ku give thanks. Yani I was so emotional, njo you can hit what this high looks like. Yeah, nikajua we there rasta, we there.
Yeah.
Yeah.
'Cause that was hiyo ngoma jo.
Yeah.
It was crazy bro.
Afu I think ilikuwa pia around ilikuwa COVID ndio inaisha ma COVID ina like what was the COVID
Na COVID ilitupata hapo mbele bro. Ilitutandikia hapo mbele njo tuka.
Because I remember sasa hiyo time ilifanya watu waka appreciate art even more. You know that like COVID.
Yeah. Also brought out a lot of artists. Unajua pia hizo conditions ndio zinakuforce uone potential yako. Sasa hivi wenyewe unasema tech inakufanya unaogopa kutoka hapa.
Yes.
Kukiharibika bro, hata usikie internet shutdown, you'll start finding your true purpose in a way.
Yeah.
So it's a blessing in disguise.
Na hii story ya storyteller, like why that nini the storyteller, where does that come from?
The storyteller, hey. Hiyo ni ilianza when I was a videographer.
Okay.
Yeah, I would see stories in everything bro. Hata ukikaa hapa naweza kushoot na niandike a whole story behind it. Because when I was young nilikuwa pia naandika poems, and kwa shule nilikuwa naangalia sana ma articles. Unaweza ona picha sana sana pia kuna yenye ilinishika. I think there was an incident that happened and there was someone really crying, they were emotional. And I could see a lot of story in that and pain. So nikaona if at all an image can be translated into a story, it will be something epic. So nikaeka na videography yangu and I would shoot anything. Hiyo ndio time nilikuwa najifunza.
Oh.
Naweza kushutia mti niandike story kuhusu. Na hivyo ndio nilipata job na akina Sauti Sol juu it's not like nilisomea videography. When after Korea ndio nilisema tu sitaki kurudi Kayole, Mungu amenionyesha hii direction. So nikasema tu mimi ni video producer. Na nikapewa ofisi hapo. Na usiku time ya production ama sele sina job bro, nilikuwa nalima najifunza tu kushoot. Na unajua mtu technical, like I said, kama umesoma soma bro utashika hizi vitu mbio. Nikatesa, nilitesa tesa watu hapo kwa my events. But it's not something that I wanted it to live for long. And nikaichukua storyteller nikaeka kwa usanii.
Oh.
Now kwa usanii ilikuwa also because I wanted guys to pay more attention to the lyrics, because like you see, most of my songs you might easily misinterpret it, but ukikaa chini unaona ukweli wake. Yeah, so most of my songs pia, that's why I'm not fast in releasing a lot, but kuna story mingi tunawachangia tu yenye iko lifelong juu hadi sahii mkimba baridi inaishi hadi sahii. So I'd rather make music kama yenye ukiwa kwa situation fulani inakuongelesha. And while we joined Sol Gen, that was the first pia inaitwaje, belief that we had that we are supposed to make, or it was like a mantra, like we make soundtracks for your life, for your day-to-day life. So yeah, nikaona ni muhimu bro.
Kosa nini, hii story kuna plan kuuliza, but I still feel it's interesting. Nicheki story kama was it kuna award ilikuwa ina happen, ilikuwa, was it jana?
or something, ama somewhere hapa Kenya, sijui ni Nganya Awards.
Oh, yeah, yes.
Oh, Nganya, yeah.
And alafu I don't know what happened, ilikuwa ni ngoma ya Mbosso inapigwa waswa kabu.
They played Mbosso, but sasa the crowd ikasema wanataka kusikiza their own. Mpaka they had to force the MC to actually force the DJ to change.
Amazing.
Na wakaeka Toxic. Wakaeka Toxic Lyrical. Of which is, it's good the fact that sasa unajua mafans ndio umake wasanii because wakidemand.
Yeah.
Na tena ukiona this, wanaona maybe there's a lot of airtime given to foreign artists na tuja exhaust sisi wetu.
Yeah. Yeah.
So actually me, I took it positive actually.
Yeah.
But nilikuwa nataka tu kuuliza Nviiri, unachukuaje hiyo Iko Nini?
Yeah.
So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Ikonene, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Ikonene, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. The fact that kuna wasee pia anasema that was because Mbosso never spoke out about the atrocities because na happen TZS. Una feel role ya artists ikikame to politically? Do you feel there's a role, especially saizi after Gen Z protests and after 2025, of course, hapa Kenya, na pia ile kitu imehappen TZ?
Anyone in a position of influence, not just an artist, should know that wako na a lot of eyes and believers behind them. And you should tread carefully and guide. Others, lawama na laana inarudi kwako, whether you see it or not. So as artists, we should be able to be very expressive and vocal in a way to protect our people. We can do it through our music. We can do it through just talking to ama being on the stand. But in whichever way we take, I think, like you said, mafans ndio wanatujenga. So if you take your time to respect our mafans, I don't think utakuwa kwa issue kaa hiyo. Yeah.
Okay. Na hiyo story umeifuatilia in any way? Like kama on, was it on Tuesday? Samia released a speech and she basically told mothers and ama parents, you are to blame because you didn't stop your kids from going to protests. Umekuwa ukifuatilia story ya TZ, like what do you feel about it?
Yeah, ilinivunja roho kitambo sana.
Has it changed?
Yeah, inanirudisha tu spirits chini juu it's just the same political game yenye tunaona kila siku. There's nothing new. Yeah. And I don't have much to say about that side, but pole kwa wale wenye waliumia.
Yeah.
Yeah. And one way or another, a change is going to come. Yeah, it's just is light against the darkness, manze. Yeah, that's a never ending fight. So tusichukulie personally ati ni huyu jamaa peke yake. Yeah, we have principalities and powers. Kuna vitu zinaendelea tu nyuma. Yeah, if you're keen enough uangalie, probably kuna reason pia watu wanafanya hizo vitu na you might end up fighting the wrong fight. So
Yeah, because it's a dictatorship also, so it's easier said than done. Hiyo kusema that I'd stand up to a dictator, because dictators are different, man. Yeah. But vile umesema change is gone come, nakumbuka jo ni Sam Cooke, eh? Ngoja hiyo ngoma.
A change is gonna come, yeah.
Yeah, ilikuwa some really nini. Alafu sasa ikikam
Africa yote sahi, bro, ina change. Like, we're having a new generation coming up. People are more vocal. And we say, in a way it looks like we're being desensitized kwa hizi crime zote juu ziko sana online. But in a way also I see it as guys are no longer afraid of such things. And they're willing to fight for their truth other than any other thing. Because pale pale tumekaa, haja gani uishi useme unaishi na starehe na unanyanyaswa, ama the kids that are coming behind you wanaumia pia, unajua. I think your spirit pia iko kwa watu. There are people wako na hiyo calling na sahii inashika mbaya sana, where the world itself is healing itself. Lazima tu hizo vitu zifanyike. And the fact that tunaweza iona, kuna time sahii tulikuwa tunawatch documentaries za kitambo, kuna vitu tulikuwa tuna discover, kumbe alikuwa anafanyanga hivi, Kumbe ilikuwa inamaanisha hii, you get?
Yes.
But now we are more aware of these things, so I believe tuko on a right track where tunaziona zote, hakuna kitu inajificha, na ile inajificha inapatikana, au sio? Whatever happens in the dark shall come to light.
Yeah. Have to go back to music, I come to songwriting. Si kama wewe tuseme unaandika Pombe Sigara, unaanzaga na nini? You start ni melody, ni feeling, like hiyo vile unasema ulikuwa na hangi, like what happens? Mtu anza kuhum.
Funny enough, most of my best song, or actually 100% of my best songs zenye zimefanya poa, tumeziandika live. Nowadays we have a lot of unaekewa track, unarusha. I've done that also. Haina weight, let me not lie. And it's good for conversion in terms of, because labels side, the big labels really demand a lot of numbers.
Yes.
Kama kwa Spotify, the more songs you have, the more money they make and you make. But where do we leave the audience? Wako na mangoma wakumbuki, wako na stories, uko tu na ngoma za sherehe ama za short term lived. Yeah, but my songs zenye nimeandika bila hiyo rush zimetouch lives. So I'm definitely going back to that. I wouldn't advise someone sasa at which one is better than the other.
Yes.
Yeah, but I know what works for me.
Okay. Na nini, EP Kitenge, first of all tukianza na the title Kitenge, ngoma ndio ilikama up kwanza ndio kamua EP itwe hivo ama ilikuwa?
I'm so pro Africa, manze, and our culture to a point that ningependa hata wimbo zenye tunazieka nje, hata hiyo album title yenyewe ningeweka tu jina ingine definitely, lakini pia nilikuwa naona is very cultured. Hiyo kitenge yenyewe ilikuwa ina exist kwa kila culture Africa. For me it was a huge statement for us as Africans, and it so happened that pia ngoma yenyewe ni kali,
Yeah, ni kali sana.
Yeah.
ikawateki.
Kwa my wife alikuwa ni pressure ati tunaenda kukaa in a few years tutakuwa tumekaa na yeye 10 years.
Yeah, 'cause yeah, ngoma.
Tena na sijamvalisha kitenge.
Hey, nice.
So yeah.
10 years, you're about to hit 10 years.
So thank you, thank you.
Congratulations.
So nilikuwa namuelezea sasa vile wewe ulikuwa unaona kitenge, ulikuwa unasema uelewi vile kitenge litafanya penzi liwe milele.
So nilikuwa hapo pia mimi.
So for yeye alikuwaga akisikia saa hiyo ngoma ilikuwa ako nasikiza nini, but alikuwa anaenda na melody na nini. So vile nilimdecipheria hapo ako like, what? So you're actually having a discussion about it and we were actually playing your song.
Akashinda ni gani?
She loves it.
Thanks.
Sasa nilikuwa na mtext namwambia guest tunaenda kuinterview nani.
Yeah.
Yeah.
Funny enough, with those songs, with my songs, I've figured pia they help men express themselves more.
So yeah.
Unakuwa vulnerable through hizo songs.
Yeah.
Wanaume si rahisi kulia ama kufanya nini, lakini nakudongia ukawa wewe ungependa kumwambia vitu kaa hizo lakini huwezi. Nimekuwekea kamuziki. You're very much welcome.
Yeah.
Nyoa dread mzazi akupende.
Mbona uelewi?
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause another one was Niko Sawa. Damn, hiyo kanisa sema like this a song that talk to us pia kama men, 'cause kuna time nataka kikuagi jo.
Oh damn. Ah.
Yeah.
She notice like nakwaga kwa uko sawa, mimi niko sawa jo.
Yeah.
Wacha let's
It is what it is.
Yeah.
just keep it quiet till we figure it out.
Yeah.
Yeah. So niko sawa?
Imevunjwa vunjwa roho hapa. Nasema imevunjwa vunjwa roho.
Yeah, lazima jo. Lazima, lakini saa zingine hata sikuvunjwa roho, ni yule tu mtu ka umekuwa in quotes married as long as tumekuwa, 'cause we saizi unasema ni how many?
Yeah. Yeah, like in a few years, like in 2 years nitakuwa 10.
10, eh.
Yeah.
'Cause mi niko in my 11th year na kuna time tu nakuaga tu niko sawa jo. Sitaki kuargue tu, like I just want to do that bullshit,
Yeah.
Mi niko on my fourth year.
unajua. Uko sawa?
Mbaya sana.
Kako sawa.
Najimbianga therapy. Kukiharibika najiconsole.
Yeah. So hiyo Niko Sawa ilikama paje? Like how did that, 'cause that was a song pia like.
It's like I said pia hiyo ni tulicheza tu kwa keys na tukaandika hiyo tu style yenye haikuwa ati studio unasikia track unarukia. It was constructed step by step. We were honored to have the one and only Suda. Tulikuwa tunafanya session na Bien tu, one of those writing sessions zetu, akatokea. Tukamwambia, si ushike keys. Akatuchezea progression, tuka na tulikuwa, I think we were talking a lot about relationships, man. It was very much in the moment.
Oh.
Nilikuwa time ya COVID. So unajua time venye watu walikuanga na familia mko confined, so guys are going through a lot. And this was our escape. We used to meet up at that, tulikuwa tunaishi hapo Jacaranda, Lavington. Yeah. And guys would just come there, tuna chill, tunatengeneza mziki. So hiyo siku tukadiscuss tu shida watu wanapitia.
Yeah.
And that was the conclusion, we put it down.
What a waste. Eh?
What a waste, man.
Yeah.
Juu nilikuwa nasema, ai, what, manze.
Yes.
What a waste. Ai.
Yeah.
So Danae tulimwambia aandike verse.
Yeah.
Hakuandika. Na iwe funzo kwa wengine
Oh, damn, could have been a bang.
ambao
Oh, so unasema yeye alitengeza nini kwa hiyo ngoma?
Alikuwa kwa Kiza, alituchezea Kiza.
Oh, okay. Yeah, that came out, man. That was
I think, yeah, and then now the video even blew it more because the video was,
Yeah. Rodney was our BTS guy.
yeah.
Na ni one of those guys on our potential tu ya manze tukafinya. We really trusted him with that project and he blew us away. And after that aliomoka tu hivyo akakuwa busy, which is what we were praying for, manze.
Yeah.
And but at least at that point alipata what we were going for, because it's another thing kutaka ku present visuals alafu mtu kuiona, kuweza kukutolea that same image.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu nini, of course now later you work on an album, Inside Out. Tiko sema gani ninajua Inside Out. Unajijua Inside Out?
Ninajijua inside out, inside out, inside and out.
Are you sure unajijua Inside Out?
Yeah, so mali ilifika hata ikuwa kujijua sasa, like that was also a stage, but it's more of just the path that I've taken is very intentional.
Yeah.
Yes, so I'm also just trying to encourage other people, like unajua vitu zako zenye zinakufail, vitu zinakufail. Hiyo tu kitu umesema, if you already know what you want, but that just that discipline.
Yeah.
Man, so Inside Out was based on that. And I must say, the whole of Inside Out is an album that was created in the way I told you. Ile ya track, producer, imba. Yeah, so ilienda hiyo direction, and we had a lot of good bangers, but you know, right now where I'm going with the new album, we are definitely going back kwa ile tu style niwaambia kuandika tu polite, inaongelesha tu more than pia unajua tumeambiwa pia sana kuimba hizo sound ya hizo ma pop, like sounds have been trending and everyone has been daring us to try.
Oh, start from scratch. Yes.
So I've done my fair share of that.
Oh.
Back to being the storyteller. And also, you know, under label we make a decision as a number. Yeah, so si wote tuliagree na hiyo direction tuko na inafanya. So sahii niko na new team pia, and I'm a new being, and kuna vitu tu mnangoja kuona yenyewe.
Okay.
I have a song dropping very soon, as soon as Friday 5th.
Okay.
Na
Oh, so by the time watu wanaona hii ni ina drop kesho. Yeah, okay. Ngoma ina drop kesho. Yes.
ngoma inatoka kesho,
Yeah.
Inaitwa?
inajiita Macho Tu. So kama mtu mwenye kwa mapenzi, ningependa kwanza ni wa alert kuhusu album mali inaenda, ndio msiseme ati niko kwa injili na naimba vitu zingine. I'm expressing things that I expressed to my wife.
Okay.
Ukiamua kwenda ku express kwa mpango wa kando, you check yourself. But love applies in different ways, but you mko ule umedirect muongeleshe. So kwa macho tu, hii macho nasema sio tu macho ndio ilifanya nikufuate, sio tu kifua, sio tu kiuno, sio tu yawa.
Sio tu sianda.
And it's a very new direction. In this new album, I'm really pushing for, like I said, the East African culture. When nimeona watu kwa culture zao, like the West African, like the Nigerians, they really know how to push that out there. Hata Ghana with the high life music, wamemanage kuifanya ikuwe very modern.
Yes.
Hata South Africa with their sound. So I'm bringing back a bit of just embracing what our sound used to be in terms of na imeshikana na hizi ma Afro Caribbean compa nini.
Yeah, kwa Kenya ni more of shakier, shakier. Kuna
Taarab, mi nimeingia tu pande ya taarab juu Tanzania tumeshika hapo, huku Coast, hiyo Uswahili juu pia kuirudisha tu nyumbani ni kuweka tu Swahili proper.
Yeah.
Na tuko na elements. Mi nimegrow up sana nikipenda percussions na flute. Kama si Wadomolo kunisimamisha ingekuwa kwa tracks zote.
Yeah.
But nimeirudisha.
Mtazisikia, and any sound element that inakurudisha tu nyumbani pia. Sound pia production tumeweka so electric that unaweza sikiza na ufeel uwepo, bro. Inaweza hata ngoma inaweza, unajua ngoma inaweza kufanya utoke hapa nje ukate maji mbaya hadi uzime. Iko na hiyo power, so unaweka tu elements zenye zina ku calm down kidogo, yeah.
Okay.
Okay, so macho tu tuipe masikio tu.
So iko kwa album.
So your album shaipatia jina like?
Album yenyewe inajiita Unapendwa.
Oh, Unapendwa.
Sijatangaza, lakini ndo hisi tuko hapa, kwani iko nini?
Okay.
Yeah.
Yeah, okay, exclusive, eh? Naitwa Unapendwa.
Exclusive, inajiita Unapendwa. Unapendwa meaning you're loved by your people, you're loved by your culture.
Yeah.
Even God is himself, by the time uko na environment kai uko na jua, hakuna vita hapa, you're loved. So tumeishi sana tukijiambia manze hapa nje tunapitia, but ukiangalia tu from afar vizuri and calm down, you'll realize pia there's some levels of love that is actually there, and you can use that to push yourself to the next stage. So hii album is more of a homecoming call to watu, mkumbuke tu sound yetu huku East, tukumbuke Swahili yetu, tukumbuke watu wetu, even with their styling kwa videos venye tuna brand, all of it inakuja tu to that same direction.
Yeah.
Okay. Juu vile umesema juu unapendwa mfanya nikakumbuka some bullshit nisikia rapper fulani akisema, an American rapper, ati family fam whatever ni forever always, motherfucker, I love you.
What?
Yeah.
Ajua like family will always love you. Najua like kuna that element ya unapendwa, whether it's your musical family or blood family.
Yeah, it's more than family, honestly.
Yeah.
Me, I'd want you guys just to know hiyo unapendwa yenye unapendwa, ukiprojective ati specifically kwa family ama nini, watakufeli. Unapendwa ni ile, bro, umeamka sahi, uko fit, uko healthy. There must be love that has put you that place. Unajua una give thanks tu kidogo.
Yeah, because mental health inakuaga
Usiwategemee binadamu.
mental health inakuaga, yeah, a whole other issue.
It's everything, yeah.
Yeah. So of course Nviiri the Storyteller flying kabisa under Sol Generation, yes. Why go independent? Like kwani uliamua ku like it's time now to fly solo?
I'm not solo, my brother.
By you understand what I mean? Because right now you go under which label?
Empire is not, I'm not under a label now. I'm a partner. I've grown now to be a partner.
Yes, you know nasema, see, it's your own, like you're an owner in it.
Yeah. Okay, yeah.
Yes. So why yo like kwani you feel like sasa it's time I can do this, it's time to do this?
Yeah, just like you say, it's time. Like kuna time tu ya kila kitu. Ikifika time, we had a contract ilimachua, ikafika its end.
Yes.
That's one. Two, I believe it was, like I say, a stepping stone to a different purpose. Because now mahali niko, I've picked in a lot of artists, not just artists, also creatives. I've taken guys who can manage artists. I've taken watu wote kwa industry. Niko na watu wangu wa security pia. Nimewafanya wamefungua kampuni yao. Watu wa bookings, nataka pia wasaidie na bookings. I'm just more keen on the same industry. You know, I was protected by Sol Gen, but kutoka hapa nje you see a lot of guys are not really taken care of in that way.
Yes.
So na educate tu wale naweza. It does not cost me much.
Yeah.
It just needs me to slow down and not be selfish. Sai ningechukua pia time nikimbize mangoma ati nataka kuwa star mbio, but I can take this minute pia ni brief watu as I work on my things. So it has given me enough space now to grow in whatever I wanted to grow in.
Okay. Na kwa hii new project watu wa Sol Gen wako involved in anything?
Sol Gen as a label, it's very much independent.
Yes.
Yeah. Ningependa and also this break, honestly, I've taken it for you just to see the storyteller as the storyteller. I don't think at any point now kuna mtu anafaa kunicompare tina Sol Gen ama mahali nilikuwa
Azizizi nasema kama wako bado mmechapa makolabo kwa hii album ama hii uliamua tu
As artist.
Yeah, iko, lakini si ka Sol Gen, ikawa wasanii
kutry?
Okay.
juu hata na kina Bien, kina Savara, Suda, tuko na hizo mangoma.
Yeah.
Sol Gen, it's a label by itself, but us as human beings, kazi
Okay.
Yes.
inaendelea na inachapika. The contract does not really dictate our personal lives.
Okay. Yeah, which is beautiful. Najua mostly napataga like
Yeah. Tulianza kuwa mabeshte kwanza before hii, so at the end of the day you just gotta kumbuka kuwa binadamu kwanza.
yes. Okay. Na kolabo na nani kama paje? 'Cause kuna time hasa wawili walikuwa wanaenjoyana. Bien Otile alikuwa wanaenjoyana.
Otayo.
Yes.
So your collab ilitokea, I was actually surprised. Personally, I'll be like, hey, damn, okay. No one is taking anything personal, like a friend of a friend is an enemy, nini nini.
Sijui nifanye ile ya hivi. It so happened that ilifanyika at that time, and but it's something we had planned for a while. And I was privileged knowing that now I'm an independent and big enough artist kusimama kwa hiyo ligi na tunajifanya kolabo kama hiyo.
Yes.
Yeah.
Juu pia tukitangaza Otile pia si ati amefanya kolabo na watu sana hivyo. So other than that, it has not, there's nothing personal. Sidhani hata hiyo shughuli yao yenye walikuwa na argue, sidhani hata nimefuatilia.
And kuenjoyana tu.
Basi ndio usanii mna entertainiwa tu, alafu pia ngoma yetu pia ikatokea, pia watu wanauliza, oh. Lakini ngoma ni kali ama si kali?
Yeah, ngoma ni kali, ngoma ni
Inakuwa
Ni fire.
kali.
fire. Ndio hiyo basi.
Yes, ngoma ni kali.
Ni fire. Yeah.
Tatizo moyo haufikiri, akili inakataa ila ai.
Yeah. Yeah, ilikuwa nini kali sana. So umesema nini record label inaitwa Empire
It's a distribution company, Empire.
or distribution?
It's based in Nigeria and Atlanta,
Oh, okay.
San Francisco. Yes.
Oh, Sanfron, okay.
And it's an independent label because most of these labels pia saizi zenye tunaona zinakuwa absorbed, bro. Tulikuwa Africori, Africori imekuwa absorbed na Wana. Ukiwa huko na RPM pia zinakuwa absorbed. So as much as you think you're independent, you're not really independent. So it's only with Empire that tumekuwa partners.
Yes.
Me, I make my decision. I have my own team. They're like also my business partners and do the distribution. I mean, it puts me in a much controlling space and with bila kukuwa na a lot of people involved. Juu pia venye siku hizi kunaenda, like I said, competition ya ma labels iko too much.
Yes.
Watu una kazi tu ni kuhama, utafanya mziki siku gani?
Okay. And nini, so una plan ku, you know, what is it called, like mentor the same way you were mentored, like is it in the nini, ama kuna artist tayari?
Yeah, kuna mkiangalia Muthoka amekuwa hapo for a while, but then is one of the guys hadi tumefanya collab already, Run Hit Out.
Oh. Yes.
We have Abishai, tuko na Mambo, Abishai the Spirit Man.
Yeah.
Tuko na Mambo, and funny enough, he plays percussions for all my sets now. Ako na Siso. Tuko na Zari. Zari is now managed under my lady Maisha.
Okay.
Artist tumewajaza hadi tuko na Oreo pia amejoin. Yeah, I can say for now I still have a big heart to accommodate all. Na si lazima nikuwe hands on.
Okay.
It's just like what you need, I can guide you on how to get a team, how to do this and that. It's not really much work, and si lazima ni sign mtu. Hiyo kazi waende wanaweza ifanyia mbele.
Okay.
I just get them. Like I said, I'd prefer having a next generation that is more structured than what we saw.
Okay.
Watu yetu ilikuwa tunaangalia sana being signed is the big deal.
Yeah.
Kupata deal na brand is the it thing. But I'm just trying to remind our people that usanii inaanza na wewe kwanza and how you serve your people before uende kutafuta hizo brands, because the brands and all those things and even labels, they end up dictating your art to some point.
Yeah.
And at that point you forget how to serve your artists.
Okay. Alafu nikiresearch juu yako.
Serve your audience actually.
Yeah, nikiresearch juu yako nipata hii part moja, like you took a year long hiatus, but unajua I've always listened to you, so I don't even know ka ulitake. Is this actually real? Because kuna time yote ushaikaaga chini uko like, yes, just get Nviiri for long. Has that ever?
Yeah, nah.
Yeah, so like I found this to be strange.
But I think ni vile music yake u stay for long.
Yeah.
Like ukisikiza mpaka it's always, unajua they are hits, eh?
Inaishi tu.
But sasa zake hata ukisikiza they always new all the time, so you feel like he's around.
Yeah. Yeah, so you actually took a break.
But I actually didn't know.
Na hata mi pia walisema tu nimechukua break, na sasa who am I to say no, hata sibishani.
That's yeah, kusauja nini?
Ah.
Yeah,
Is there like, what's the longest period ishaenda without recording?
without record, not recording, but without releasing. Because after Sol Gen also there's a lot of internal structures that you need to align.
Yes.
Watu wana assume ni mimi nimenyamaza, but there's a lot that needs to be fixed before utoke ati tena kiusanii.
And it has happened to a lot of artists where like after a label, there's a period you need to restructure your things. But like you say, I really lean on my songs living longer than even myself. So na wale wananisikiza, funny enough, wananisikiza hadi kuna vitu nimetoa bado wanasikiza. So I think pia watu tu ni hype tu labda mtu atafute, unless wanangoja kuniona kwa mablogs na nini, which na hii life yangu ya off grid mnipati.
Off grid.
So mimi mnisikize tu juu ya mziki, hamtanipata na drama ama nini.
Okay. Which makes sense. Unajua tunakujua, we know you for the music. But kitu umesema hapo,
Yeah.
Nilipakejiwa sana kama bwana sherehe, so watu really wana expect.
sherehe.
Sahii sherehe bado iko, kila kitu iko, but you'll need to nawaguide venye mtanielewa. Msiwa waoga, sitawapoteza.
So kitu umesema hapo interesting ya kusema like you want your music to live longer, eh?
Live longer.
Imeniremind kitu moja. There's something mupenda kusema that the way I look at life after death is I look at Bob Marley. Na musemaga Bob alidie 44 years ago and I still listen to Bob.
Fact.
Najua like hakuna, I don't think there's a week that has ever passed just kiza Bob Marley.
Bob hajaichukua hiatus.
Yes.
Yeah.
So I always say that to me that's life after death.
Yeah.
It's not what we think, because wase ufikiriaga life after death ni you'll actually be somewhere looking down, which I feel would be super sad.
Yeah.
Like uko tu hapo juu unaangalia,
You're missing all the fun.
Unaangalia sherehe ikiendelea.
missing out all the fun. Eh.
Yeah.
So woki, your phrase life after death, how do you envision it in your mind? Is it iya religion ili utaenda pahali huku ukiangalia wase wakiwa chini, wase wana have fun, unaona everyone has moved on?
Life after death is just physical, with a physical death. Bado mtajua there was Nviiri through my work and through everything. It's just like leaving a legacy and impacting people's lives. So people do that in their own way, but me, I believe sasa through my music and what I'm doing, it serves as that.
Okay. So pia vile pombe umetoka kusema juu ya Baba Sherehe, fanya nataka kuuliza, kwani which song unafikiri na kureflectigi wewe as yourself more than just as a personality?
All of them, manze. If you listen to all the songs, there's an element of me. Hata akisema "What a waste," I use "what a waste" in my conversation. All my songs, there was no more words natumianga nje ziko ndani. So that's just me building an entire Nviiri through my music. Na ukienda kuisikiza poa, ukifuatilia utacheki hii ilikuwanga hii time, especially in the new album, unaweza jua hii inaongelea hii, iko kwa hii time ya life yangu.
Okay. Na hiyo new album iko like tracks like how many? 'Cause unaka umeikalia au umeichonga.
Nimekalia juu I really want guys to go back to that feeling yenye tulikuwa nayo time ya kitenge. Tusipotezeane masaa, acha tuanze hii healing process mbio mbio. Kuna watu wanahitaji hiyo mziki.
Yes.
It has taken a while. Ni ma songs nilianzia hata hiyo time after Sol Gen, hata before. Kuna zingine hata huko before hata nisaniwe kwa Sol Gen zimekuwa. So you just build on them pole pole till where you feel they're mature enough. And with the knowledge I have now na execution, album yangu by the way inanibambanga.
Yeah.
I really just sit down and listen to my own songs, lakini hiyo album inanispikia.
Oh, okay. Alafu na with that kitu moja nimenotice, like as we've talked about your musical journey, tumebonga mostly juu ya the triumphs. At any point during hii journey kuna time ushai feel like you're giving up, ma kuna time ushai go through a period where you doubted yourself, ama imekuwa so far? I think tumebonga juu ya the triumphs, imekaa smooth sailing, and I don't think it's anything is smooth sailing.
Yeah, no, I try to look at a silver lining kwa kila kitu, bro. Hata saa tuseme nafaa kuget do kwako i backfire, there must be a reason. So if you really trust you, whatever guides you, hauna time ya kujiblame. Na kama ujiblame, then you trust that process, it's quite an easy cruise. Juu hiyo time yote I really wanted to release a song, but circumstances hazikuni allow. But I didn't really shatter or have issues about it. Hata kukiwa na watu wanaongea, "Oh, nimenyamaza nini," haikuwa hata pressure at any point. All I took from it was I'm really glad guys are still asking for me, because si wasanii wengi watanyamaza na wakumbukwe hivyo. So for me that's a plus. Zile vitu labda nimefanya kwa kupanga kwa umakini ni team. Hapo ndio kazi iko, bro.
Because your team ends up reflecting your work. And I took my time also to team yangu to kuwe sisi wote on the same page, which takes longer and which took longer actually.
Yes.
And now that we are here and more stable, kazi ina flow to on, and because also at the end of the day, other than me moving, I need everyone else to move with me.
Yes.
So kama manager yuko sawa, shughuli yake tunamshughulikia. Kama assistant hayuko sawa. And also we've had other guys that were part of the team na hawakuwa Kenya, hivi sasa wamerejea, na I can say tuko full house.
Okay. Oh, alafu
Hizo tu ndio probably ningeweka kaa challenges, hiyo kuweka kudeal na binadamu.
Oh, okay. Which makes sense.
Yeah.
Alafu tukimalizia, wacha tuangalie the aspect of discipline, yes? So nakumbuka tukianza nikikwambia that when I look at you even going out of the city, kulive the farm life and kuwa na as little technology as possible, I feel like there's a certain level of discipline that that takes us.
Yeah.
And which other nini have you umefanya through discipline mpaka haujai believe ni wewe? Unajua kuna, 'cause discipline waga it's like one of the hardest things. I think kuna the phrase inakuwaga ni "You do not need inspiration, you need discipline."
Yeah.
And mi nimekuwa na zile elements za lack of discipline. There are parts where I'm very disciplined, ile inakuwaga like I need to do this and I'll do it. Alafu kunakuwa na zile niko like, hii siwezi. Ikikam to especially kitu kaa diet, hapo nimeshindwa kuwa discipline, nimeshindwa kabisa. Wewe ni elements gani ile ya discipline ile? Because discipline is key, ama what's key to success?
What transformed my whole life is kila mtu anajiona kuna knowledge, bro. Kila mtu akona knowledge yake. And I knew I could direct or rather manipulate what I'd want with the knowledge I had, but it might lead me to the wrong path. So nika seek wisdom.
Okay.
So kwa wisdom inanisaidia tu where to apply that knowledge. And the first wisdom napata is through the fear of God. So mali nilianzia hapo, I got a lot of answers that mi mwenyewe, unajua you can talk yourself out of things, but at the end of the day you know what is right, what is wrong.
Yeah.
Yeah, so mi discipline yangu ilikuja tu through just seeking guidance. Sisemi mi najua yote. I stand guided always. That's why I have a team.
Yeah.
Most of the decisions we make, I get guidance from them, and I also make sure spiritually, mentally and physically they're well enough to guide me when I'm not ready to, when I'm not in a position to do it myself.
Okay. Oh, yeah. But Buda jo, shukran. It's umefanya nimefikiria jo kitu jaifikiria. I still want to leave the city. Leave technology, no. Yo, I don't think I can survive without technology.
Technology iko hapo, iko necessary. Msione ni kama ati I left technology nimegeuka bushman.
Yeah. Azizi, internet is technology, man.
I'm just limiting access to everything because, like you said, uliishi time ulisurvive bila hizo vitu.
Yeah.
Yeah, you can't tell me sahi you can't live without them. And also the harm that is inatokea kwa hizi vitu, everything needs control, everything with moderation.
Itakuwa ngumu.
So technology niko nayo with moderation.
Yeah, 'cause, well, I don't think
Okay.
But also eyes on what heals you, man.
Yeah.
Yeah, what tunatafutanga healing at the wrong places. So me, once I figured the healing natafuta itapatikana kwa hizi vitu nafanya, yeah, nili sit back na nikaji analyze.
I think kwanza hiyo nini hatuku explore element ya grounding. So do you do it yo vile usemaga that once in a while lazima utoe viatu alafu you just walk on grass?
Mine is just by default, haikuangi ati na ground ama nini, na natoa tu viatu tu, bro. Si lazima tunitembee na viatu kila mahali.
So inje kwa grass, eh? 'Cause wasemaga hii kwa floor hii si grounding, eh? Lazima you go to nature.
I see. I'm fortunate to have a girl them that amenifanyisha hizo vitu sana. Amenitembeza huko kwa misitu, amenipandisha milima, ai. Yeah, but and it was very therapeutic, only to find that what we were naturally doing is what we are being advised that either scientifically ama kwa vitabu, but that has always been us. So tusijifanye senje tunaanza kulearn hizo vitu mpya. Hata hizi maneno za plants, I usually use that example where Niliona an article ikisema ati, do you know speaking to plants right now makes them grow better, nini wanaika so technical, and yet with our forefathers hadi walikuwa kwa shamba wanaimbia, wanaimba, wanalima. Coast nilienda, kuna msana chumna na maembe hadi anaambia mtu ya asanti. Like kuna elements, and it's our culture, it's who we are. So I believe pia technology inatutoa far from our natural being. So trust me, ukiachilia tu simu hata tu siku moja mbili, si lazima tu ufikirie grounding, utajipata tu unafanya vitu zingine. It changes your life.
Yeah.
So I didn't really have to fight for a change in my life. I just took the right path alafu.
Okay. But talking of technology, kuna nini fulani kwa natry kushare na wasee, but YouTube akaniambia jo naiba copyright ya wenyewe. 'Cause umekuwa involved na mandai, umekuwa ukicheck ndai zinatoka China,
Yeah.
and do you see them as the future ama watu wanatuenjoy? Unaona a world where they'll zitakuwa the shit hizo gari za China, ama tutakuwa tu watu wa Ujerumani till
I won't lie to you, bro, mi natafuta horse as we speak. So guys wenye wanasikia, kama uko na farasi, nilisema siku moja
natafuta real horsepower,
Real horsepower.
ndaingia event na a real horsepower.
eh? One horsepower.
Jamaa wetu amepotea.
I saw a lawyer mwenye alikuwa anaenda kuwa admitted to the bar. Aliingia taona.
Yeah, alishow up na
Oh,
Aliingia na horse jo.
farasi. Yeah, kuna huo lawyer alitokeaga na kihosi hivi jo. Yeah. So gari za China, like hiyo technology,
Sina maoni. Sina maoni.
'cause niliona very interesting, the reason nakuuliza ni niliona like
But kama mechanic, ama nieleze kama mechanic.
yes, ndio nakuuliza, but apart from mechanic is safety. I saw something, I don't know if I have the video, but ile safety wanadu saizi, you remember like most cars are only tested through collision, eh? Hasa wanaanza kuangusha vitu juu ya ndae jo, na unacheki ndae iko na like a sunroof haipasuki paka.
Oh, wow.
That means that I feel like very soon gari zitakuwa safe, because if you can take the same technology ikuja to head on collision, that would be interesting, man.
Yeah.
And yes, I think I saw something like that and I was like, this is crazy, man. This is so these are the Chinese, of course, na niko sure the rest of the world, because unacheki kitu kama safety belts ilianza na Volvo, and Volvo did not patent it, yes. So I feel like the same thing is going to happen with like safety, ile kitu kuangukia ndae, 'cause
Yeah. That is sick. Yeah, inafaa.
kwa nataka uicheki uone. So hiyo like wanasema like wanaangusha like a 3-ton tree on top of the car and the car haipasuki.
Nimecheki stuff actually.
So you see, this is going to make nini very interesting very soon. I take it, ile nianguke, yeah, jo, like wanakamkumesha dent after iangukiwe na mti, 'cause ni remind kuna time mti iliangukaga pale University Way, but ilianguka time hakukuwa na ndae, but wasee walikuwa wanafikiria hizo mamti za University Way, unajuaga vile mzee ingeangukia ndae hiyo ni flat, but sasa unajua ikiangukia hii ya uchinku, unacheki mpaka ina spring tu, like uko hapo ndani uko nimeangukiwa na mti, inakuonyesha vile.
Hata ina dent. Wow. Yeah. Naona niko na chuma yangu ya kitambo hapo.
Yeah.
Nishaigongwa na lori while we were young, but haikubondeka. You can see a while back people would make things to last longer. Sahi ni for business.
Yes.
So unless tujue kama kuna any ulterior motives, but it's a really good design. And I think it should be a standard.
Yeah, it's a good design.
Pia gava pia zianze kuwa skin na hizi vitu. Juu pia ukianza kuachia kila gari inaingia, so tutakuwa tu tunawatch vitu kaa hizo kwa screen, but hatuna access to them because gava ina accept anything in. Like in Rwanda sahi, if you import an electric car, duty free. Ni duty free, baby, si ndio? Yeah.
Oh.
And there's a lot of them there. So if you really want to do that, it starts from the top. Whether kama mnaamini ni nzuri. Gava tu yenyewe anze control.
Oh, okay. 'Cause nini cha vile umesema hivyo remind, oh, ikikam to story za kulast, we ndio mse ulikuwa na deal na mandai, sijui ushasikia hii, but nilikuwa naona mtu alikuwa ameandika ati never trust what the manufacturer tells you, ati manufacturer akikwambia fanya service every 5000 kilometers, I do it at 3.
Do it at 3.
Do you have the same mantra, ati inakuaga they give you enough to last the warranty, so anajua una destroy gari yako, but by the time itaharibika warranty itakuwa imeisha, so now you'll be forced to buy a new one. Otherwise ati mandai mob zile tuko nazo can last, in quotes, forever, hypothetically zinza last forever.
Yeah, that is true. That is actually true.
Is the part of inaweza last ikitumika vizuri, but I mean, we live in a Babylon system.
Yeah.
Kila kitu ni ya pesa, bro. Hata simu yako sahii inawekwa tu venye utabuy charger kesho. So utakimbizana hiyo technology kweli?
Yeah.
It always comes, itakuwa mpya. Hata sahii venye nime step away from all that, trust me, if I come back next month ama next week, I'll find something new na bado naweza tesa nayo. So I'm no longer shocked or surprised about like new tech, because again, it's expected of us to grow and develop, and yeah, it's just now accessibility tuipate aje. Yeah.
Okay. So maybe the last question, if you come to new tech, any new tech that normally impresses you, then you're like, this one I want the latest. Ama saizi uko tu hata microphone umeamua tu unataka microphone ya siku za
Oh, in terms of music, sahii natafuta studio monitors na I want to equip the studio fully. So yeah, when it comes to sound, those are very important things.
Okay. Also those ones you want the latest, eh? And the best. Okay.
Yeah.
Okay. Makes sense. So hey, imekuwa ni episode 565.
565.
Buda, shukran jo sana kwa kutoka all that way.
565.
Unajua, I mean, my mind hata mkiniambia Limuru ni karibu kwangu ndo mwaga ni msee.
And blessings.
Like angalia places nimeishi.
Watu wa jiji town.
Nimeishi South C, Ngara. Look at how close to CBD.
City boy.
The farthest nishaishi from CBD ni Lang'ata. So hata mi wasa wakiniambiaga like buda naishi Thika Road, nakuwaga zile za naishi Kasarani. Like mi ni mtu wa kuishi next to the, not just city but next to CBD. So when I hear someone is, yeah, some mtu anaishi, out of the funny thing is I rarely got the CBD, but I always want to be close to it.
Civilization. Yeah.
Yeah, so jaga hizo.
Wow. Is it because of security ama nini?
It's just that sikuwagi fan wa CBD. I always find it to be super nini, but natakaga nikuwe na access to it.
Yeah, but hii kuishi kwa hizo specific places zenye umemention.
Yeah.
Why are you near a place that you're not a fan of?
I don't know if you're to ask me, but anytime that I want to move to any place, I always look at the distance to CBD.
Yeah.
I think it's just
And your kids, what's their take on these places? Ama hawana la kusema, hawana neno.
hawana la kusema. Mtoi wangu, niko na mtoi moja, but she makes friends so easily. Eh?
Yeah.
So the sort of person can survive anywhere.
Yeah.
Ule yondaga place yote na make friends. So I think with that imempatia sense of community.
Nice, nice.
Yeah. So that helps.
Yeah. Uzuri kwote binadamu wako, so maisha tu inaendelea.
Okay.
Yeah. But hey, Buda jo, shukran sana.
Bless.
Tuna look forward to your project ya kesho, si ndio? Ni kesho.
Yeah, project ya kesho, yeah.
Yes.
Tuko macho.
Alafu yeah, tuko macho jo.
Kumacho, blessings. Itashika, itakuwa kubwa.
Yeah.
Asante kwa
Yeah, uko aje?
Una feel fit, eh?
yeah, it's got to feel like just like a mild head rush, but I actually felt your like
Kiasi. Nataka the sting, eh?
Yeah.
kaime nini.
Enye conversation tumetoa mbali. We, full circle, isn't it?
Leo kuna mapedi kwa studio.
Yeah.
Ya dano.
Nataka iya na kwa kikuja hapo iko like siwezi fanya podcast. Ways. Yeah, senza kwa ni hivyo jo.
But
But imekuwa ni episode 565 kama kawaida tusema like
66 to be precise.
565.
565.
Yeah.
So umesema 566.
No, 565.
565. Yeah, next ni 566 after hii. Yeah, unataka nini ile?
Poleni. Poleni, ni kama nataka kurudi tena hiyo next.
Yeah.
Meet you at the 566.
Yeah, so kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend.
Yeah. Yeah.
Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nini?